Wazuri ni wengi. Ah, iko best. We are notifying your viewers that you are live.
Inasemanga hivyo.
Si nasemanga hizo vitu zote ndio sasa uanze kuona.
Jesus, mimi I thought
Sasa umeenda wapi tena?
ati ni watu wakiswipe.
Eka hizo vitu zote hapa karibu ndio tusimame simame. Ah ah. Ndio sisi ndani ya Mtaani Show Live. Wase wameanza kuingia. Tumeni masalamu wazee. Mko mtaa gani? Tumeni salamu, tumeni salamu, tumeni salamu wazee bana. Mko mtaa gani? Unaonekana, usiende uko mbali, nataka umake sure unaonekana kwa nini.
Siendi, si utulie wewe.
Ay, lakini kitu imefocus na mimi sana. Acha jaribu kuweka hii angle yako. Yo, wagwan wadau, mko mtaa gani?
Jesus.
Tunataka kufanya Mtaani Show Live. J Karugu, Korir Kelvin na wacheki na wacheki.
Episode 5.
DJ Nico, tuko episode 5, si ndio? Shughuli ni ya daily.
Wanga mbaya.
African Sovereign we. Ushiona watu wanakuwa na jina ngumu. Huyu anaitwa African Sovereign
Achana usipo.
We Collection Moas Kibera. Ushaonanga wasi wa Kibera watokangi Kibera. Mimi ni wa Kibera. Kwani akina Octopizzo hata ende Atlanta, Georgia.
Khaligraph Jones.
Hata Mamito, hata Mamito usikie achangi kusema ni kwani hata baba zinashindanga tu Kibera.
Lakini huyo ni uongo basi wa Kibera.
Baba, si mtu amekuwa MP miaka mbao, si mtu wa Kibera, unasema aje?
Si wa Kibera wewe.
African Sovereign, we wacha. Yo bana. Tunataka kufanya Mtaani Show Live. Bana, leo mambo ni mingi.
Hey,
Speed ni ya mbio mbio.
wanga mbaya.
Speed ni ya mbio mbio. Hebu tuandikie kitu mnaweza taka tuanze nayo. Tuambie, tuambie. Si ile YouTube ina record eh?
Ile kwa sawa.
Sawa, kama hauta watch hii live stream yote saa hizi, utaipata kesho YouTube by saa 4 asubuhi. Yote kutoka mwanzo mpaka mwisho, si ndio Jeff?
Wanga mbaya, watu wako kazi.
Aya, hebu mseme mnataka tuanze na nini? Tuko na matopics kadhaa hapa tumeandika.
Na si kadhaa ni mingi.
He, leo mambo ni mingi.
Usikia na mimi mwenyewe nashukuru tuanze na gani?
Ati mzee wa Chief Mohoya. Huyu ni mtu wa Kagumo huyu, si ndio? Kagumo High School. Weka Mohoya safi. Abdul Suma huyu amewaletea watu kazi, job opportunity, kindly DM if interested.
Ah.
Alafu akutumie nini kesho? Invite. Bana, hii Kanairo tumefanya mambo mingi.
Town we.
Tumefanya mambo mingi bwana.
Zingine hata unajiuliza kama ni wewe.
Aya, wacha tusome zenye tuko nazo. We tajiri, Uncle Andy. Weka za maji. Andy. Kuna kabazeka kanaitango Andy hapa kana kama kamenibamba, Uncle Andy.
Oh. Ah, na sasa ya kuwekea za maziwa.
Ah, tuko na Waiyaki we. Aya, we tajiri. Weka za sumu bana. Aya, Apostle Ng'ang'a, Apostle Ng'ang'a amevaa nguo za chef.
Jesus, Jesus.
Chef. I wish ungekuwa umewatch hiyo video mazi.
Haina mambo da.
Ah, si unajua zile marigalia, zile manguo anavaanga.
Asiana kwa tu kipindi tu kila time.
Aya, tuende kwa Nduta. Nduta sana yule demu mwenye ako Vietnam.
Jesus.
Tuende kwa South Sudan. Usikiza South Sudan kuna mavita.
Kumewaka moto.
Robert Alai. Kwani Robert Alai atakuwa tushuke naye haraka haraka? Okay, tutashuka naye serious. Kwani Alai hajakelelesha Onyonka juu ya Onyonka kutetea story ya Vietnam? Ati anasema ati kama Onyonka anasemanga Ruto ni mkora, huyu sasa hafai kukuwa anahurumia huyu.
Si nilikwambia sasa kuna watu watakuwa na reason hiyo design like
Bana, Wakenya Kenya tunakuwa na mapoliticians wengine maduanzi. Do you imagine huyo Alai ni MCA wa mahali? Like kuna mtu kimuuliza who's your MCA?
Robert Alai.
Ah, lakini sasa yeye ni huko hivyo kwa mabombe. Huko Kileleshwa na huko hivyo West. Aya, tunakuja kwa Mic Check Podcast. Bana, watu wafanye rehearsal. Mafans wa Mic Check msikasirike nikisema hata mimi na watchingi Mic Check. Lakini hiyo live show yao bana, Mwas kametense. Mwas hata niko sure penye alikuwa amekaa akiamka hivi mnyoro. Bana, Mike alikuwa ameogopa na reason inafanya aogope ni kwa sababu hawa rehearse.
Ako amerehearse. Walikuwa wajua tu tuko na show wao watokea tu. Na sio mafans walikuwa wengi walikuwa ametokea like kutokea kwa hiyo show.
So hawa nadhani itakuwa kama tutaguzia zote hata South Sudan tukiendaenda. Tukuje kwa Kawira Mwangaza, kwani sasa yuko Mboka, yuko mtaani.
Mutuma ai.
Na sasa usikie Bazenga alimake speech ingine ile yenye inaitanga visionary speeches. Unaona kama ile speech ya Gachagua time aliingianga nini? Hiyo si visionary, hiyo ni speech ya ujinga.
Mutuma alimake a visionary speech. Aya, tukuje kwa huyo mse anakaa kuwa jaba huyu.
Ah, ni chapo, ni chapo, ni chapo.
Ni chapati, ni chapati.
We mzee.
Aya, Morara Kebaso. Kwani Morara tumeruka. Aya, tulikuwa Kawira Mwangaza.
William Ruto.
Kwani William Ruto hajaogopa kwenda Sayuni? Usikii Ruto alikuwa anasema ati haezi panda Safari Rally juu mabeshte zake walimwambia usijaribu hiyo mchezo.
Tena.
So unajua
Lakini si last year kilikuwa kimepanda.
si niyo moja kwani ashaipanda ingine. Si ile drive moja enye watu mpaka walikuwa wanaomba hiyo gari, mbona si zenye iliroll. Sasa hii aliimba kali aliambiwa na akina Sudi, yangu ni
Hiyo mchezo usijaribu.
hebu ache hiyo mchezo, wanataka kuachia Gachagua serikali. Bro, tutapiga show noma na wafungulia Githurai Star Search. Githurai Star Search. Hata si nawafungulia, angalia profile yangu, already tushafanya episode 1.
Season 1.
Season 1, si episode 1, season 1.
Very soon.
Hiyo tulifanya 2023. 2024 tukakosa Maganji. Top fan, wagwan wagwan. Sema location bana. Si tuko Kasarani Githurai tuwaone. Tukuje kwa Chege Majuice. Chege Majuice uski alikuwa ana explain stories za tribalism, akisemanga kama for example vile kuna kwanga na enmity ile yenye tu yenye iko katikati ya Wasapri na Wajaka.
Jinsi wanakuwa wamekulia na moto.
Kwani saa hizi hatuongelelei SHA, hatuongelelei university funding model, hatuongelelei maize seedlings ama ndio ukulima, like tumereduciwa into kuongelelea tu mambo ya Wajaka.
Tunaongelea Jaka na Wasapere. Na Wasapere.
Kwani wewe ndio kukue na mambo ati kuna dema kwa Vietnam, alafu mtu ana argue auliwe juu ni wa nini fulani.
Ni Msapere.
Haya, twende kwa Morara Kebaso. Morara Kebaso si ni mtu amesummon watu wenye hawana kazi waende wapi?
Jesus.
Uhuru Park. Lini? On Monday.
Lakini hii town.
Town bana, lazima upange mboka. Na mimi nashangaa katikati ya Kebaso aita watu town, si already ashawapea kazi ya kutoka Jobless Corner. Aya, Duale na anatembea. Sasa usikii Duale na anatembea, alafu sasa tumalizie na Alinur. Okay, Duale anatembea, anasema that Duale alikuwa anaambia wale watu wa kulipua watu wasilipue Isili juni kwao waende Machakos. Aya, alafu tumalizie na Alinur. Alinur anafanya misinformation. Juu kulingana na Alinur, ule bazenga mwenye aligenyesha ule boy wa Super Metro ako ndani. Sasa kwa hizi topics zote mimi nikiangalia vizuri in order of importance, tuanze na Nduta. Sasa Nduta
Alifagenyesha jana.
ni jana ama ni leo? Okay, wewe jua by time tunabonga anafaa kukua amegenya.
Bado wako. Oh, ile information natufikia bado hatuko sure nayo.
Hatujui kama ako ama hayuko, lakini gava yetu already ishasema that hiyo mradi
Napata haijafanyika bado.
sasa wewe kwani ama utajipea hii story?
Nimenyamaza.
Nasema aje, gava yetu haijasema kama amekufa ama hajakufa, na ndio maana mpaka saa hizi sisi na wenye wanatuona pale hivyo hakuna mwenye anajua kama amegenya.
Hatujui.
Unacheki gava yetu kitu inasema ni ati hiyo kesi ni ngumu sana, lakini sasa tena penye issue inakujia ni ukiangalia vizuri, wase wa Vietnam wanafaa wa bend law yao kwa sababu yetu.
Ndio nakwambia sasa pia wao hapo sasa ndio tutajua kama wao pia ni kama sisi ama si una get.
Wako serious. Oh,
Juu sasa unajua Kenya saa kitu hiyo bora kuna sasa jeez.
maziwa. Kwani hawa wase huko hivyo, kwani Vietnam si watu wamemada mtu wako na $44 billion?
Hata nilikuwa nachikizo mapicha za venye shughuli hiyo ifanyika, ilikuwa inafanyika kwa like hasa wako serious. So hii wakishuka na hii like wamedi like wachore itakaa ni tena wameanza.
Sawa, jaribu kuraise. Mnasikia Jeff? Jeff anaongeanga na sauti kidogo. Anaitwa Jeff, mimi naitwa Jemo. Ongeza sauti tunajiintroduce upuzi.
Jesus.
Ongeza sauti wa kusikie.
Ndio nasema like ukiangalia hiyo story ya Vietnam wakibend law yao juu yetu sisi like sisi juu obvious unajua lakini Ruto si anafaa kuwa amemaliza hiyo shughuli by now.
Aya, hebu nikuulize juu ile kulia yenye tumelia hapa hivi Kenya.
Tunafaa tusaidiwe tu.
By now mayouth wa Vietnam wanaongea hii story. Au wakiulizwa wanasemaje?
Okay, lakini Nduta mwenyewe ameuliza anataka aje.
Nduta anaulizwa wakiwa wapi? Penye Nduta ako hata sidhani kama anaweza bonga.
Jesus.
Juu Nduta hata ni unajua mazee vile ni kukua situation kama hiyo usikii saa vile ni mbaya. Juu saa Nduta.
Haujui nini na happen itaenda ku happen in the next few minutes.
Oh, niache kumsumbua mnamsikia. Ni sawa, haina noma.
Ananihanda nini bure hapo hivi.
Mbure, huyu ni wa ushago huyu anang'oanga tu masaa yoyote.
Usijaribu kunikuia mkali.
Sawa, nimeacha mzee.
Sasa unasikia hiyo story ya Nduta?
Okay, ama youth huko wanasema aje? Juu of course wanaongea hii story, juu pia sisi tunaiongea.
Ah, kwani sasa wewe saa hizi venye tunakonga tumeshuka na mbugi ya nini ya Uganda juu ya kuja like kufanya mashughuli zao chafu chafu.
Oh,
Sasa wao pia si wameshuka na sisi hiyo design. Like sasa wao wanasema agenyeshwe juu leo inasema agenyeshwe.
Sasa so hawataki mtu yote alete mchezo.
Sasa ni kama si venye si ujam Ruto akipiga hizi madeals na wasee wa nje.
Haya, nikuulize, now that Alai ameshaamua kukua duanzi, ashaanza kuleta story za politics kwa hii story. First of all, story ya Nduta ni story inafaa kupoliticiziwa?
Well, unajua kwanza hata hiyo mboka yake bado ninafanyanga hawa wasee wanakuwa huku. So hata unaweza pata sasa mwenye shughuli sasa yenye Nduta ameshikwa nayo kumbe ni like ako pale. Si ndio?
Kwani nikuulize Nduta kidogo, kwani Nduta iko kaina yenye alikuwa amebeba mzee?
So yeah.
Sinasemekana alipatiwa na bazenga aitwa sijui ni John Njoroge. Nimepata place zingine aitwa John, zingine Njoroge, lakini tuendelee, mwingine aitwa John, mwingine Njoroge. Una get? Okay, wewe jua tu ni John. Kwani John si ndiye alipeana hii mzigo? Na John akiulizwa anasema aje?
Jesus. Na mzigo wenyewe ukiulizwa.
Wacheki. Wachana vile mzigo inasema.
Sasa point ni like ni mboka ya msee. So maybe hata Alai by the name ana make hii statement
Of course. Anajua ni nani?
akona, oh, hajui, but akona a number of watu wenye wanaweza kuwa wenye hii shughuli. So unapata labda tu wale wasee venye uliza wa mayouth wa nini wa Vietnam wenye wanasema wao pia wamejam na hiyo story, like wanasema mjaribu kubend, like kubend huyo msee arudi kwao, mtatuambia hiyo ni law gani mlikuwa mmetengeneza hiyo.
Juu unajua ile upuzi inakuanga Kenya, na ndio si inafanya tudhani iko kwa hizo macountries zingine. Usikii saa Kenya huanga tuna bend low sana.
Haraka
Saa kwani huko hivyo hata si nilikuwa nimeandika hapa nikifanya hiyo story leo ni wapi?
huku nyuma kabisa hiyo Alai ama hiyo
Iko mahali hapa hivi. Ndio hii ya nini? Zile nini? Zile sheria wako nazo serious. Unajua Kenya sheria yetu inakuanga na loophole mingi. Juu hebu nikuuliza kwa bunge, mbona usikie Kimani Ichung'wah akiargue about tuseme kama hii Marvin ya yellow. Kimani Ichung'wah aseme hii Marvin si ya yellow, ni ya light yellow. Hii side ingine Junet akuje aseme ni ya red.
No. Jesus.
Na standing orders za Junet zenye anasoma zinaonyesha hii Marvin ni ya red.
Na za Kimani Ichung'wah zinasema ni light yellow.
Ni ya light yellow, unacheki.
Lakini sisi tunaona ni yellow.
Na sasa sisi wananchi maduanzi wenye hata hatuwezi jisaidia tunaona ni ya kala fulani.
Ni yellow.
So ukiangalia sheria yetu iko na loopholes mingi sana. Na hizi loopholes, coincidence ama design?
Zenye wase wanaweza zitumia kuhepa. Town.
Si ni design, ndio hawa washenzi waingie bunge wakae 3 hours wakidiscuss upuuzi, wakidiscuss kala ya Marvin. Marvin yenye sisi tunaona ni kala.
Yellow.
So ukiangalia hiyo country ya Vietnam, hao ni watu wenye hawana loopholes.
Iko serious na laws.
Juu sasa wakianza fanya hivi kusamea huyu demu.
Like watakuwa sasa wameanza kuwa
We wazee, tuna argue from a point of logic, si tunataka huyu demu agenye.
si ma feelings ama ni msikuwe emotional tena sana.
Ndio tunasema hawa se wakianza hurumia huyu demu, kutakuwa na loophole kwa sheria yao.
Bana, bana. Hii speaker iko sawa kweli?
Speaker.
Oh, iko juu, iko juu.
Ngoja. Kwani hatusikii, tunasikika?
Na bana tusikie vizuri. Iko sawa?
Ndio nasema. Waki make your loophole, sikia sheria zao vile ni serious. Ukipatikana ukifanya drug trafficking, sayuni. Robbery with violence, sayuni.
Jesus.
Corruption, oh my Lord Jesus.
Ndio.
Oh my Lord Jesus. Maze, Kenya si ase wanafaa tusaidie na sheria yao kidogo tu.
Na sasa
Tukae nao hata tukiweza kaa na hiyo sheria 24 hours usikia tuna wabunge. Jesus.
rais
Jeff, mimi ni kijana mdogo bado. Okay, lakini kwani hata huyu rais wetu si hata alitajwa na OCCRP?
but like yeye hajai kuja kujitetea like atuonyeshe makaratasi.
Yeye hata hajaibonga hiyo story, aseme mimi sikuwa huko.
Si ndio anasema saa like okay but ni allegedly.
Alleged. Kwani wewe ukifanya nini exams ulikuwa unazifanya allegedly? Si amri jeshi ni mtu amefanya elections za corruption akatokea namba 2 dunia mzima.
Lakini wewe walai.
Sasa unacheki hiyo story. Sasa kumaanisha ama bazengo wakiweza kusaidia na hii katiba yao 24 hours.
20 tuko zero, tunaanza fresh.
State burials, state burials.
Flag nusu mlingoti.
Juu sasa ebu hawa se watuambie, we sikiza tu hatuna iPhone bado bana. Tunatumia Redmi, Xiaomi. Tutaomoka tuchukue iPhone lakini tuendelee. Si ndio? Sasa hata ubazenga wa iPhone amenipoteza train of thought.
Tulikuwa tunaongea kuhusu hiyo story ya watu pelo yao for 24 hours.
Oh. Aya, nilikuwa nataka wazee, hebu mniambie kama kuna anaitwa aje mwanasiasa hata mmoja hivi mwenye hana kesi.
Anaweza baki.
Hata mmoja, hebu mniambie kama wakiweza tupatie hii sheria ya corruption. Corruption. Haya, tuendelee.
Juu hata mwenye Tanzania Salasya yeye bado si pia huko hivyo ameingia nazo.
Kwani watu wa Mumias East tukiwaambia Salasya anawaibia watakasirika. Unajua kitu si usema ni kama hii curtain, okay ni mingi but nilibuy 5K. Omtata.
Kweli Omtata hajafanya mashughuli huko hivyo.
Ah, zi.
Sasa huyu ameanza kumcheza na tu invite saa ngapi? Aya, Omtata mwingine. Leteni mwingine. Tapuru. Tapuru ni nani huyo? Wewe kwani uko na wanasiasa, uko na wanasiasa wa gani?
Oh, West Pokot. Hiyo jina zinakaa
Babu Owino. Okay, anasema Babu Owino.
Babu Owino.
Aha. Mwingine? Aya. Tuongee ukweli.
Ah, hakuna mwenye anaweza baki.
Hakuna mwenye ni msafi, si ni ukweli? Na ndio maana ama bazenga, na ndio maana unaonanga ama bazenga wakinini, wakinaitwa aje?
Ati tap tap hapana.
Waki blackmailiana. Una get? Juu hakuna mtu msafi kwa hao wote.
Ah.
Hata Omtata. Kwa nadhani mbona Omtata anatakingi anawacha?
Juu pia anajua. Ni mkora.
Ai, unasema hakuna mtu mclean kwa hii political class. Unacheki? So hii sheria inaweza tusaidia sana.
Watupe tu 24 hours.
Watu pet for 24 hours.
Banga corruption ni Sayuni. Kwani Ndutasi hiyo anafaa achiliwe juu ya corruption? Kwani anafaa achiliwe juu ya kitu kingine? Huruma.
Anaku.
Sasa si mwenye atamwachilia sasa pia yeye.
So unajua hiyo law yao haina ma loophole. Unacheki?
Ndio nasema, so in short, penye tumefika saizi ukiangalia hakuna venye hiyo dem like anaachiliwa like
Mwenye Kwani wewe haukusikia Jaden Unye ali make phone call hizo mapande?
Aya.
Akaongelesha huyo amri jeshi. Unajua jina lake? Sijui unaona ni Lurong, aitwa Lurong ama anaitwa nani? Na akaka demo I think ako Huachi ama ni Haichi ama ni Huichi.
Jesus.
Hiyo mtaa yao. Mimi hata nikimake stories zangu nimetry ku avoid kutaja Hoichi. Sasa nasema Hochi, sijui ni Huchwa ama ni Hai. So nasema tu ako kadem kako moja kwa moja mpaka pande ya Vietnam.
Acha na Vietnam.
Tukuje kwa kwani si ubake mtu.
Jesus.
Ubake mtu.
Umesema Jaden alikuwa anapiga simu huko, hujamaliza hapo.
Oh, si sasa Jaden alikuwa amepigia simu huko hivyo.
Juu ya hii story bado.
Kwani kuna story nyingine anaweza kuwa anapiga.
Jesus.
Atrai kupiga simu ile tu kutry kuicontrol.
Kuku.
Aya. Lakini sasa okay, so far so good, yote njia tujui kama ilisaidia ama haikusaidia juu.
Hadi hajapewa statement.
Kwani hakuna wase wenye wako hapa hivyo wenye wanasema kidogo ni kama huyu Bazenga.
Ashaenda.
Ati kuna kazi Vietnam. Aya, tukuje kwa Jeff, ukishikanisha corruption, unashikanisha na misuse of public resources.
Resources.
Kuharibu mali ya umma. Unacheki? So ujue
As in ni toa toa Sayuni.
mtaa kama hiyo vile kuna corruption, vile hakuna stories za corruption na pia mambo za hakuna mtu mwenye anaweza chukua public resources.
Juu anajua consequences.
So hao watu hawakuli kwa sababu hawawezi uma. Ako ka joke nimekatafuta mbali, nashangaa katala.
Na umeinsist.
Nashangaa kataanguka saa ngapi?
Achana hayo.
Ndio hiyo story sasa. So wasi wa tribalism, tushikanishe tribalism na South Sudan. Na sina kushow leo story ni mingi, tupige mbio mbio tukienda.
Haina noma.
Aya, tik nduta ndio tusirudi tena kwa nduta, tufogodhe kama dakika zingine mbao. Aya, tribalism kuna watu wanasema nduta agenyeshwe juu ni msapere.
Juu ni Msaviri.
But sasa hatuta discuss tribalism yetu moja kwa moja mpaka South Sudan. South Sudan kuna maprezo wawili.
Jesus.
Kuna nani? Salva Kiir, huyo sasa ndio amri jeshi vile tunabonga. Yeye language yake inaitwa Dinka. Yo, kama kuna mtu mwenye ako pande ya South Sudan, tuma salamu. Ni aje Devi? Aya, una get your story?
Ah.
Aya, kuna Nuer, aya, okay, tuanze. Kuna president anaitwa aje? Salva Kiir.
Salva Kiir.
Language yake ni Dinka. Kuna Riek Machar. Language yake ni Nuer. Una get your story? Sasa wale wengi kabisa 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 ni watu wa Salva Kiir, Dinka.
Dinka.
Lakini hawa pia Nuer si ati pia ni ushiona ile hakuna mwenye amebeba mtoto kwa mgongo, like pia ni wengi, unacheki.
Ni wewe mahali unaelekea but ni sawa, tuendelee.
Ndio hiyo story sasa. Sasa huyu president wao Kiir, kuna election inafaa kufanyika next year.
Kiir sasa. Next year.
Na the only thing yenye imeweka South Sudan at peace vile tunabonga ni peace deal. So je, country ilipata independence 2011 after imetoka sasa kwa ile Sudan ya juu. Wakakuja chini, kumbe pia hawaelewani.
Hawaelewani bado.
Sasa pia ni waanze kupigana South West Sudan, South East Sudan.
So sawa nataka tena waende chini.
Kwani South West Sudan hakutakuwa na nini nyingine?
Jesus.
Unacheki, juu hiyo country iko na, nilikuwa na bonga na leo msi wa South Sudan.
Yeah.
Hiyo country iko na language 64. So ujue zitakuja zikigawanyika mpaka ikue vita ile legit.
Moja moja moja.
Sasa next year kukikuanga na election, kuna peace deal enye sasa inafaa implementiwe.
Yeah. Yenye imewashikilia saa hizi.
Na Riek Machar yeye na yeye hataki kupatiana hii kiti kwa watu wa Nuer. Ukiangalia vizuri,
Azin nataka bado wazoze.
si anataka apatie watu wake. Shida hata si watu wake.
Umenichanganya.
Uliza.
Nani hataki kupatiana, ni Kiir ama ni huyu mwenzake Riek?
Hey, nikuelezee na Kikuyu. Nasema aje Jeff?
Wewe hata wewe ukiuliza umesema Riek ndo hataki kupeana. Na sasa hiyo story yake make sense. Juu sasa huyu mwingine ndio hataki kupea.
Oh. Oh, ni mimi ndo nimechanganyikiwa.
Alafu sasa unataka kunikuia mkali wewe mzee.
Niwie radhi, niwie radhi, niwie radhi.
Usikize unakuwa umenikuia mkali bana.
Ah, unacheki wewe jua mwenye apeani ni Kiir.
Ni Kiir ndio ako nayo.
So hataki kupatia akina Riek.
So anataka bado ibaki kwa hiyo line yake sasa bado.
Na kwani Riek akasiriki?
Si hata mimi na sanjam.
Si unakula moto wewe pia.
Sasa wewe pia si umeserve time yake kana watu wako, si acha sasa hizi tujaribu.
Banga. Banga anataka kupea nani?
Jesus.
Son in law.
Lakini walai.
Sasa kuna son in law wake alioa sijui ni mtoto wake. Dem.
Of course kwani alikuwa amewaa boy wake sasa na was important.
Son in law. Son in law anaitwa Benjamin.
Jesus.
So Benjamin saizi vile tunabonga, yeye ndio mwenye anakimezea mate na saizi yeye ni second vice president.
Yeye ndio anakimezea mate.
So in short ako third in command.
So in short, juu sasa second in command ni kama sasa ni kama venye mkuu wetu kama one year ago mwenye venye Gachagua alikuwa kwa gava lakini hakuna kitu maana anaweza fanya.
Ndio hiyo sasa.
So sasa Kindiki ndio alikuwa bado Musalia ndio alikuwa anazifanya. So oh.
Sasa penye noma inakujia ni sasa hata sasa ile banga sasa hata banga hapo kwa mtoto haikuwa banga.
Nakupata.
Sasa banga kuna mta iko hiyo, kuna mta iko South Sudan inaitwa Nasser. Atasema aje? Kuna mta iko huko hivyo pande za South Sudan inaitwa Nasser.
Oh.
Nasser ni kama Samburu ama West Pokot. Wachiki mabandits, Jesus.
Baringo.
Lakini mabandits ama bandits wanakuanga nani hawa?
Si ni watu. Sasa before tuendelee ndio juu yao wahonga watu. Na kwani ni watu wa nani? Kwani wanafanya shughuli gani huko? Wewe ukimedi ukisikia si wanauanga watu alafu wanafanya nini?
Wanaiba livestock.
Wala wanapeleka wapi? Wanaenda kulisha. Kwani Kiamaiko mnaendanga nyama kutoka wapi wewe mzee?
Ah, we wacha.
Si hizo ni shughuli zinafanywa na hawa si wanakuja kutuambia huko ati tunaenda kupigana na bandit huko.
We.
Ah, kwani hujuangi story venye hiyo happen?
Hebu niwaulize, ati hapa Nairobi tunakula nyama ya mabandits. Jesus.
Kwani wewe hizo ng'ombe zote juu zinaibiwangwa. Na si makarau zifuata na wazipati.
Unajua mimi ile kitu yenye mimi najua.
Wewe ulikuwa unafikiria zilikuwa zinaenda, hebu wewe sema venye story unaonanga inafanyika hivi.
Okay. Mimi najuanga ati zinauzwa.
Alafu sasa nikwambie venye inafanywa. Zinauzwa alafu zinaenda.
Okay. Okay, acha kwanza nikuelezee. Okay, mimi najuanga zinauzwa.
Yeah.
Like okay, kusema kweli sijui zikishachukuliwa zinaendanga wapi. But ile kitu yenye mimi juanga ni hiyo vita haiwezi isha kwa sababu kuna mboka.
Zinakonga inakonga tu ya
Na penye mboka iko ni kwa wenye wanauza maguns.
sasa sikia mahali iko. Sasa before hata ukuje na wenye wanauza maguns. Sasa kuna mimi Jeff. Mimi ni MP wa Gata. Na sasa unajua pale Gatanga najua kuna ng'ombe.
Yenye sani MP saa hizi ama
Aki walai. Okay, sasa like na assume sasa mimi niko Baringo sasa unaget? Sasa mimi ni MP Baringo ama hizo mama places.
nakupata.
Najua kuna ng'ombe na kuna mingi. So mimi na organize group yangu, wanaingia ingia huko, wanaona wafanyia hiyo shughuli yao, wanakuja na ng'ombe. Kwani hizi haziwekwi lori na zinakuja hadi Nairobi?
Walai.
Kwani wewe ndio nakuuliza juu sasa hizo ng'ombe wanazitafutanga huko wanazikosa, kwani zinakuwa zimeenda wapi?
Niko na swali Jeff. Kama huyu ni wewe, kijana mdogo, hata ndevu hujaanza kumea, unajua hiyo story yote. Makarao hajui.
Sasa ndio
DCI Kiambu Road.
nakwambia like ama politicians wanakuja tu hapa kutuongelesha, wanajua kenye ina happen.
Wanajua.
Hizo ma peace deals wanafanyanga huko
Ni upuzi.
ni kutufunga macho. Kwani mbona wanapigananga hivyo ndio waingie kwa hizo viti? Si ndio waweze kucontrol situations kama hizo wewe mzee.
Okay.
So unapata. So hiyo ni shughuli inakuwa wanafanya. Sasa like wako hiyo mboka hiyo design. Banga, kwani sasa kwani nani wanatanga hizo guns?
Sasa hapo sasa ndio penye nilikuwa.
Sasa wewe pia mboka yako ilikuwa.
Hapo sasa nilikuwa nakwambia sasa hii vita haiwezi isha kwa sababu kuna wase wana supply guns.
Sasa si town ni hiyo hiyo ndio mchezo ya town. Wewe uniletee guns, mimi nipe watu wangu, yani walete ngo.
Ng'ombe. Na we guy.
Town. Na sasa wewe nikuulize, kwani Kindiki last year yote si alikuwa ametuma watu huko? Kwani walikuwa wanafanya nini?
Kindiki ni ka cloud chaser. Wewe kwani pia unaweza ogopa Kindiki akikufukuza? Hata Kindiki angekuwa mzae wako. Usikie ati atakupiga lecture. Unakumbuka vile sasa nataka nikupigie story na sina mzae. Vile ulikuwa unasikia watu wakisema ati baba baba ati mpaka unaogopa kusema kwa mzae wako like uko zile za atakuja akuscold.
Juu akiongea ni hivyo.
Okay, akukelelesha akugombanishe. Atakuja kukelelesha. Kindiki anza kukelelesha wewe kweli.
Well, hata unaweza kuwa unamsikiza tu unamwangalia unasikia ka.
Wewe fanya homework, fanya.
So Unapata ndio maana hiyo shughuli as in, before iishe bado ni safari ndefu sana.
Walai.
Ati tuseme ati hatuna bandits Kenya. Ah, safari mrefu.
So okay, na swali yangu ni okay, haiwezi isha kabisa.
Sasa itaisha aje na kuna watu wako kazi? Wewe unataka kuwapeleka watu nyumbani.
So tuseme mpaka sasa penye amri jeshi yako hiyo kat mpaka inamfikia.
Kwani hawajui? Kwani nikuulize wewe, Ruto before hata atume polisi Haiti, akiamua organize amalize hiyo shughuli, kwani hawezi maliza?
Ruto hata akiamka kesho aseme hiyo story imeisha, si ni hivyo?
Lakini sasa hawezi sema hivyo juu sasa crowd yake ndio inafanya issue shughuli.
So nikuulize ukiangalia
So in short, hiyo inakuanga mboka. Hiyo story sijui banditry sijui nini inakuwa mboka. Na kwani gava wa cloud chase nayo vizuri sana.
Ma peacemaking mission. Okay, nikuulize.
Kwani sasa hakuna ma NGOs na donate pesa za kwenda huko?
Haya, andika USAID hapa kando ya South Sudan, umefanya vizuri kutaja.
Jesus.
Hapo kando yao tutawaongelelea. Ukiangalia vizuri kama saa hizi leo kuna mtu atapoteza ng'ombe zake leo. Si ni shughuli ya daily, life ni shughuli ya daily.
Sasa wacha ng'ombe, kwani hakuna life?
Uhai.
Kwani sasa hiyo ng'ombe si wanachanga mwenye ng'ombe ya yuko? Kwani wewe unaweza ona ng'ombe zako zikienda wewe bado umeangalia, si unaona kama utaziokoa?
Okay, na nikuulize sasa, tukirudingi hapa hivi pande ya South Sudan.
Yeah. Yeah.
Unajua pande ya South Sudan sasa kuna wase wanajiita White Army. Hao White Army ni civilians, like ma civilians, una get?
Kama mimi.
Hivyo vile tuko. So ama civilians sasa tulikuwa tumetaja vile president wa huko hivyo aliwatumia nani?
Tuliachia penye tuliachia penye hataki kuachilia.
Oh, kwa mabandits. Oh, hataki kuachilia. Sasa huko Nasser, tulisema Nasser tuka explain wapi tukapotea story ya bandits. Huko Nasser ni kama huko hivyo West Pokot kuna mabandits.
Ya hiyo shughuli.
Na nani wanaishi huko hivyo Nasser?
Nuera Madinka.
Wase wa Nuer, wase wa nani? Riek Machar. So wase wa Riek Machar ndio wako place yenye kuna mabandits.
Kuna vita.
Sasa amri jeshi anafaa atume National Army
Iende ikaokoe watu wa Nuer.
iende okoe watu wa Nuer wenye wako huko hivyo. Bazenga unaweza kaiudha ni hatumani, kumbe anatumana. Lakini anatuma nani? Sasa kumbe huyu Bazenga ako na kajeshi kake kengine
Ka chini ya maji.
kachini ya maji. Sasa kaka jeshi ni ka tribal army. So kaka tribal army ndio Kenya amekatuma kaende kapigane.
So in short ametuma watu wa Dinka waende wakapigane Nuer. Na sasa juu sasa hawataki wanataka sawa Nuer wapungue kidogo juu yeye wanakuja sana.
Aya, sasa watu wa Nuer nimekushow kuna White Army huko hivyo, watu wenye wamejihami tu like wako si ati si pia ni watoto. Unacheki?
Hakuna mtu kwa mgongo.
Hakuna mtu akona mtoto, hakuna mtu wa mathematics. Sasa hawa watu wa White Army wanaambia aje Kiir, please please please, toa hii tribal army irudi wapi? Nyumbani.
Tuletee army ya gava.
Tuletee army like ile army yenye inafaa kukua hapa hivi. Unacheki? Kiir tululu tululu. Samahani, mteja wa nambari bana haski.
Na sasa unajua hiyo ni chochozi juu si Nuer wako na white army yao. Juu sasa hakuna mtu amebeba mtoto kwa mgongo. Na sasa unajua Kiir akituma hawa alikuwa anatuma kuwazubaisha like tumetuma mbogi, si una get?
He, he.
Na sasa kwani White Army hawata jam?
Banga banga. Unasema watajam na walishajam.
Ndio sasa nasema penye niko sure ile shughuli inaendelea huko.
Oh.
Sasa hata tuachane na bandits kwanza, tudili na nyi.
Na hawa wawili. Ah, kwani hawakupigana?
Si wanasema sasa like wase wa White Army wanasema sasa hata sasa tupigane na bandits tena kwanza.
Ndio nakuuliza, kwani hawakupigana?
Tupigane na nyinyi kwanza. Banga mbaya.
Kwani kwa hiyo vita wase wa hii jeshi 3K hawakugenya?
Jesus, sasa White Army ama tribal nini army?
Sasa ni kama for example, wewe kwani unaweza pigia mtu kwako? Sasa Dinka ni pa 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 wapanguzwe. Una get?
Banga, kwani Kiir hata tuma sasa wale sasa
Sasa wale National Army ama wale wengine.
sasa kwanza aongeze mbogi kwanza ikaunta hiyo shughuli.
Aongeze mbogi ende Igenye ama apige simu Uganda achukue UPDF.
Jesus. So hata hataki bado amepreserve army yake sasa.
Aya, hebu ngoja, hebu mse, yo, hebu mtuambie UPDF inamaanisha aje? UPDF sijui ni Ugandan, sijui nini.
Si ni Ugandan police.
Awe, police. Wewe unaona vile jeshi wanakuwa wamedharau police. Police haizi kuwa hapo. Hebu mtuambie UPDF inamaanisha. Big up Ian.
Juu D na F ni defense forces.
Defense Forces. So in Uganda
So shida, so pindi wanafaa tuambie ni nini?
so hiyo P. Haya. Sasa Sikir badala aende sasa achukue watu wake wakuje wagenye, si niende huko hivyo pande za Uganda. Na mbona anaenda Uganda? Ni juu Uganda washaijiportray kama watu wenye wanaweza kuwa guarantors.
Mavita.
Sasa huyu ni mimi nafunza histo. Oh my Lord Jesus. Washajiweka kama watu wenye wanaweza kuwa guarantors wa vita ama wa peace. Wa peace. Kwani Kiir anasema amewaita wakuje kufanya peace?
Lakini tunajua ni town.
Banga, kwani vile Uganda troops walikuja moja kwa moja mpaka wapi?
Where?
Nasser. Nuer ni community.
Oh.
Nasser. Nasser wameendea ma bandits. Uliwatuma.
Jesus.
Wameendea White Army.
Jesus.
Nani? Ma civilians. So amini usiamini watu 30. Wamama na watoto Sayuni. As we speak, tukimaliza live ndakuonyesha hizo manini hata ili ningekuonyesha before tuanze ndio ukuwe na hiyo picture vizuri.
Haya, haina mambo.
Sasa watu 30 wamegenya. Sasa hata vile waligenya ndio ngori, walilipuliwa sijui na chemical kingine kinaitwa aje. Nimesahau jina hiyo chemical. Ni msee wa South Sudan alikuwa anatumia. Design unapata msee hapa hivi mkono yote, like mkono ngozi hiyo mazee, unaangalia mtu wako uhai lakini una wish tu acha aende tu Sayuni.
Imetoka. Inamwagika. Azini uchungu ni mingi.
Juu kukua uhai ni ngori bana, ninamfinyilia mazee na inamkandamiza. Sasa unajua banga ni gani? Hiyo mtaa ujua kuna mtu anaweza wasaidia because USAID will withdraw support yao yote to Africa until wajue kama huku tunafaa kuendelea kupeana ama hatuwezi. Sasa watu wenye wako South Sudan, ati ni Uganda peoples, Uganda's people.
Uko mbaya.
Hiyo nini? Uganda's people nini? Ama pia wanataka kujitetea useme police ni people. Unacheki vile story ni ngori. Sasa watu wa USAID, okay, watu wenye wako South Sudan man. Wewe unaweza waambia aje bana?
We.
Na ujue hiyo story yote unasikia ni tribes.
Hii mchezo watu wanaanza anza hapa.
Hii mchezo watu wanaanza hapa.
Unajua wanaianza comment section mkiona ngatuka ni jokes.
Ati Mkikuyu ako hivi, Mkale, ati hatutaki hawa. Ujue 2027 tukiendelea na hiyo upuzi, wase watapigana because maviongozi wetu clearly.
Kitakuwa ni mbaya. Hao pia ndio wanatupiganisha.
Rigathi Gachagua sasa tupiganisha, ni ukweli ama ni uongo?
Chini kweli.
Because yeye anaangalia tupande ya kwake, which kila leader anafaa angalie hivyo, lakini yeye kwani ndio president, ndio Gachagua aambie Ruto asikuje Meru, hiyo ni kusema aje?
Pande yake.
Hiyo si ni vita? Ni kama ile vita ya toa hii mawe zile zenu za Raima.
Mimi natoa.
Toa ama vuka hii line.
Na kwani story hivi?
Si uvuke wewe. So ujue uko hivyo South Sudan lines walishapita, hizo lines haziko.
Wameweka hiyo line. Sasa ni
Huko kwa ni waamke kama wameingia vita.
so sisi ndio tunaambiana pita hii line saa hii.
So huku hivi Kenya kitu tunafanya, tunarembesha kuingia kwa vita. Una get hiyo story?
Itakuwa ni mbaya.
Amri jeshi mwenyewe hapo hivyo kitambo kidogo, si akiwa president hapo hivyo atuwaka South Sudan.
Ndio nilikuwa nangoja hiyo comment juu niko zile saa mimi nitawaambia nini penye nimekaa.
Mi ndawaambia tu.
Juu sasa already watu wenye wako na wagaji South Sudan walishakuja Kenya.
Okay, mi kitu yenye naweza ambia tu wa Kenya wenye wako South Sudan warudi tu mtaani. Hata kama ni mboga imekupeleka huko, afadhali ukuje Kenya ulale njaa, ukweli ama uongo?
Juu sasa unajua sasa hiyo ni ngori.
Juu sasa huko hivyo ni kunoma. Tulikuwa wapi before tupote? Oh, kwa Amri Jeshi.
Hiyo kwa.
Amri Jeshi kuna speech yake ya kitambo, I think more than 10 years ago, akisema that vile hakuna watu wenye wako na ngori kama hiyo. Ni nini anasema?
Kama hadi hakuna mtu akona shida na Wakikuyu kama sisi.
Kama sisi Wakale.
Sasa ni kwanza upigane upate hiyo kiti, then usho, like uende ufanye nini maisha hizo nini issues zako.
Na ukiangalia clearly si hiyo ndio kitu yenye Bazenga amefanya. Juu saizi gava ya Bazenga yote.
Siasha. As in kwanza pata hiyo kiti, then lipisha ukiwa kwa ki.
Aya, kwani nikuulize?
Hivyo ndio aliwaambia. Na sasa kwani hajafanya banga, kwani Gachagua asemi sasa pia sisi sasa tumejua sasa.
Na sasa kwani juu ya hiyo ngori sasa penye vita inatoka ni kuna wasee wana argue. Unajua kuna tu community tudogo. Kama hii video yote niko sure hakuna mtu akapenguria. Unajua utu Akuria, Abakuria. Ase hakuna watu kama una get.
Yeah.
Sasa tutribe kama utoto wenye tuna argue aje? Mbona Wakikuyu sasa tuko nje ya gava ile tu clearly like wanaona wasapiri wako nje ya gava.
Nje ya
Mbona Wakikuyu hawezi kaa nje ya gava? Juu Gachagua si amekataa kukaa nje ya gava. Wacheki.
clearly.
Bana, hizi tribal politics zitatu mess.
Kama uko hapa bana, mwache hiyo mchezo mnaanza comment section.
Na kwambia by the time Kenya
Sasa unasikia ile story huyu Bazenga anatupea South Sudan, as in wewe mwenyewe venye umekaa hivi hata kama huijui like hujaisikia, like unasikia tu hii nayo hapana.
ni mbaya.
Si una get?
So ujue hiyo story ni ngori hiyo design.
Na ujue walianza hivi Hawa sisi wanafaa kuwa peaceful juu sasa walishapewa country yao.
Ndio ujue si juu, na sio hata tujiongelelea side ya juu, na pia side ya juu ndio kuna RSF.
Si ndio? Zinasikianga tena side ya junior pia ni kungori zaidi sasa.
He he. Sasa huko si kuna huko si ni kwa huyu Hemedi.
Au ule mwenye pia last month walikuwa na mangori huko hivi mtaani.
Huyu mwenye walikuja kufungulia nini ya kupindua serikali ya huku hivi Kenya.
We, tuache hii mchezo.
Aya nikuli.
Kongo.
Unacheki? But Congo okay, ni same juu kuna wasee wa Hutu na Tutsi ndio wanapigana.
Ni same tu.
Ni language tu.
Azini hiyo tu shughuli juu sana na banga moja sana ya viongozi hutuchocha.
Kwani nikuulize Jeff, wewe ni wa ushago. Nikikukata damu hapo inatoka kala.
Si ni red.
Na same na mimi city boy. Unacheki? Like ni same same. So ujue ndio Kenya, mimi vile naangalia vizuri. Ati banga banga ikama. Banga. Wacheki. So ndio sasa sisi tufike place kama yenye US wamefika.
Nilishakwambia ni safari ndefu.
Penye vita zao ni za issues.
Ndio.
Si tribes. Tutakuwa tumepigana mara kadhaa. Jujue for every rebellion, liberation, Mungu wangu. For every liberation lazima watu wa dedi, lazima watu kadhaa waingie ingie.
Kuna watu watadedi.
For every, hata hii Kenya yetu ndio ifike siku yenyewe kama jana vile tulikuwa tunasema, hata kama for example tuseme Wakisii ndio wana perform vizuri kwa Gava, Matiang'i, Magoha, nani mwingine, Arati, tuseme hizo kosokoso zote za Kisii ndio zina perform vizuri. Ndio ifike time yenye Kenya tunaweza kuwa na 22 CSS from Kisii wote wana perform based on merit.
Si ati based on tribe, si language.
Mtu yetu, mtu yetu, mtu yetu. Hey.
Hiyo ni safari ndefu sana.
For example kama mimi na wewe Jeff hapa hivi tunaweza kuwa na ngori kupatia Wakisii 22 wafanye kazi, now that hao ndio wachapa kazi, hatuangalii ati wametoka wapi kazi.
Kazi. Makaratasi.
Mimi na wewe tunaweza kuwa na ngori.
Sasa ni ngori gani? Juu sasa si bora mimi nikitembea nipate barabara iko sawa, nikienda classes watoto wanafunzwa.
Haya. Sasa kuna wasee hawaangalii hivyo, wanaangalia,
Nikienda hosi sha ina work.
si ndio hiyo? Sasa kuna wasee wenye hawaangalii hivyo, like wanaangalia mtu wetu, mtu wetu,
Mtu wetu. Juu sasa saa hii hata ukiangalia kwa Gawasi kuna watu wako na watu wao ndani.
si ndio?
Wanafanya nini ya maana huko ndani?
Hakuna kitu yenye wasee wanafanya. So una get, unashangaa ni upuzi na ni ujinga. Na mimi nakasirika sana nikiona Gen Z kijana mdogo akitaka vitu za upuzi.
Akitype vitu kaa hizo.
Tribalism ni upuzi bana.
Bana.
Kama mimi hapa penye nimekaa, nimechambua chambua mademu almost. Mjaka, Banga, Mkuria, wenye tulikuwa tunaongelelea hapa hivi. Tuko tunagawa, unacheki. Na udem akikujenga,
Bana, aangalie wewe ni msape ama wewe ni mjaka.
kwani mimi na mbao kama msapiri?
Jesus.
Si mimi na mbao tu the same vile mjaka anaweza mbao, vile mtu mwingine anaweza mbao, una get? So hiyo story ya tribe mazee ni story ingine ya upuzi, story ingine ya ujinga sana.
Nakupata. Tuchore.
Story yenye hata hatufai kuwa tunaongelelea. Na ujue sisi kama Kenya, sisi ni Amerika ya Afrika.
Imagine.
Sisi watu wenye tunafaa tukiwe tumelearn.
Ndio tulikuwa tunaongelea jana ama juzi, like venye Uganda before afike penye tumefika.
Hey, hey, hey.
Na sasa before anza safari sasa penye tuko na penye tunaenda.
Unacheki?
Like hawa ni watu pia watapata watakuwa na nini.
Kwani Muhoozi si mtu anasimama anasema ndawagenyesha live? Saizi
Si hadi naona akitype huko kwa ex yake huko.
si ndio nakushow, saizi Duale unadhani anaweza sema atatugenyesha? Juu si tuko mbali, like tuko
Tushasonga songa kidogo.
mahali. So si kama asi hawezi andamana.
Hey. Na sasa unasikia bado tuko na ngori juu sasa sisi tunasema tuko nyuma.
Wacheki. Juu sasa sisi tunaandamana tunapigwa. So si ngori zetu ni extrajudicial killings, abductions.
Like tushapewa chance ya kuandamana, sasa ngori ni after kuandamana. Like
Sasa Uganda hiyo jaribu.
sasa wacha kuandamana kuleta hiyo
Na kwani president wa Uganda si mzee? Okay, si ati mzee mzee, like mzee. Kwani ana making speech kama amesimama?
ni kwa ile kiti yake tu.
Hata hawezi kubali elections zikuwe juu, hata hawezi simama. Unacheki hiyo story bana.
Nakupata.
Ni ngori we wazee.
Mwache hiyo mchezo.
Acheni upuuzi bana, tribalism ni upuuzi. Like si unasikia sisi tunaongea kama huyu ni Msapere na mimi ni Msapere na tunaongea Kiswahili, hatuongei hiyo lugha yetu. Kama siwezi kuambia the last time niliongea Kisapere. Unacheki?
Kwa ni noma.
Sio ni shughuli ya ujinga. Toa stick tick South Sudan. Twende mbio sana kwa nani?
Tumalize tu hawa politicians wote.
Aya ndio tuingie entertainment.
Tushamalizana na Robert Alai.
Tukija kwa Duale, Duale anatembea. Kwani Natembeya? Okay, nikuulize Natembeya ngori yake ni gani? Ukiangalia like ako na ngori ni kucloud chase na cloud chase ama ni ukweli ako na issues?
Si ni clout chasing. But sasa ana clout chase na issues at the same time. Siko na get hiyo.
Na kupata.
Like ni kama tulikuwa tunasema we iba na ibe kama unafanya ka. So yeye ana clout chase na ana clout chase na issues. Si una get?
Na saa point yake ni unajua ni mzee amekuwa ndani hiyo vitu za security like anajua Kenya anasema.
Kinajua. Mulijua.
Si ati like ametoka from nowhere anaanza kubonga, like anajua hizi issues, una get? So yeye ako na ngori juu saa haziaddress venye yeye anataka or else venye zinafaa, na at the same time zinampea mileage.
Sasa ndio maana ana clout chase sasa. Sasa unacheki vile si tukomboka daily. Kwani Natembeya si mtu akomboka daily? Natembeya si mtu anatafuta mahali Kettle Deep inafunguliwa.
We, kwani kwa screen kila time
Si nakwambia, Natembeya si anaangalia Kettle Deep inafunguliwa wapi kesho. I will be there.
tokea must be seen.
Mtoto anapeanwa wapi? Child naming, gender reveal.
Birthday.
Jesus. Hizo vitu zote. Banga mpaka birthday yako. Natembeya utampata amekuja.
Hey, yaani uko mbali, by the time unakuja mileage itakuwa ishapita sana.
Like Natembeya anazurura sana. Na sishtuki juu anatembea. Okay. Sasa usikii sasa Ubazenga.
Ah, before tuendelee hizo jokes zako sasa juu.
Sasa usikii aje Ubazenga leo akiwa mtaa fulani alikuwa anasema vile, okay, nikuulize before hata nikwambie, now that nimemweka na Duale na Duale ni Msomali. Natembeya ako na ngori na Wasomali. Jujue Wasomali wanadhaningi ako na ngori na wao kwa sababu Amri Jeshi alitoa vetting ya IDs.
Nani akazua?
Si alizua, si tumesema amekuwa kwa security, so anajua hiyo ni security threat kwetu Kenya. Because watu wako huko hivyo juu Somali, unajua Said Jeff nikikuonyesha Msomali mwenye ako Isili na mwenye ako huko hivyo kwa border huko hivyo nje ya
Sasa wacha hao sasa hata like kwani uulize kama huyu ni ndugu yako akitembea akiwa ili pamoja.
hawezi jua.
Huyu si ndugu yako huyu ati hapana. Hata hatujatoka familia moja. Si unaget like ni one the same thing.
Bedhe Waislamu wanafanananga. Ah, si Waislamu wa Somali.
Wote like wengi sana.
Unajua kitambo mimi siko najua difference ya Wasomali.
Na Waislamu.
Sasa mimi nashtuka nimepatana na Mkisii Muislamu, Mkamba Muislamu,
Mjaluo, Mluya Muislamu.
Suleiman Juma. Sahi mlio wa Muislamu si wanamtesa sahi, lakini sahi ni kukula. Sahi we niulize, kwani wakifunga si wanafunga tu mchana ama ni siku 30 mfululizo?
Huwa wanafunga 5 asubuhi.
Wanafungua.
I think 5 jioni.
So saa hizi hao watu wanakula.
So unajua sasa wakifungua 5 wanaenda kuswali. So like wanaswali for like 1 hour. So in short kuanzia saa 1.
Ni kudimbua. Weka wacha usiongee mbaya.
Unajua wanakulanga na mkono.
Wacha utafanya niongee mbaya. Tuendelee na story yetu. Sasa Natembeya anasema aje that Duale back in the day, na mpaka nimemake hiyo video leo, kuna mtu nimeona amecomment akasema hiyo story ati oh, we sawa, follow hiyo Bazenga. Nadhani mimi anasema watu unfollow, nashangaa ni nini mbaya mzee, follow hiyo Bazenga. Sasa ati Duale mpaka kuna clip yake yenye watu wanasema iko akimake in Kisomali, hiyo lugha yao, alienda time fulani yenye Isili kulikuwa kunalipuliwa na magaidi. Banga. Kwani hakusema Isili kusilipuliwe Machakos?
Waende.
Na mimi sana nashangaa kwani Machakos hakuna Waislamu?
Jeez.
Si tumesema kuna Wakamba, okay, Wakamba wa Somali.
Hiyo wakamba wa Somali.
Ama ni Wakamba Waislamu? Like unaniget vile Machakos pia kuna hawa si ndio?
Hapana. Okay, point ni like hata Machakos kuna wa Somali wako.
So hakuna point ya enye na mimi sasa nikasema hizi allegations ni very very serious allegations.
Na zinafaa ziangaliwe.
Kwani Natembeya ndio tunasema na clout chase? Kwani hakusema kama Duale anataka kumpeleka kwa koti ampeleke? Kwani Duale anaweza mpeleka?
Ako na makaratasi.
Si ndio? Sasa Natembeya kama ako serious na hii story, siende kwa koti.
Na sasa nakwambia ni cloud chaser.
Ubazenga ni clout chaser, si ndio?
Badala ya kuja sasa sisi anatuambia tufanye like sisi tufanye aje?
Sasa tunadu nini?
Si yeye ndio ako na like na anajua avenue zenye anaweza tumia.
Si ngoje uone comments za watu wa nini?
Anatembea.
Wanatembea. I was your fan until ukaugua anatembea. Bloody fucking hata anatembea hakujui.
Ah, ana clout chase mzee. Juu sasa kama yeye mwenyewe na kwani kama alisikia akisema hiyo time na alikuwa regional commissioner, like alikuwa ndani ya security
Si ako na evidence. Kwani nikuulize, ndio Duale atolewe, alikuwa CS gani ndio aletwe environment?
defense akaletwa.
Alikuwa defense akaletwa environment. Ndio Soipan tu akabaki huko hivyo kwa nini?
Kwa defense.
Sasa hizi shughuli zote zikihappen, kwani Natembeya hakuwa rada?
Alikuwa wapi?
Hata kwanza akiwekwa defense, what the fuck do you mean ati?
Sasa ni clout chaser. Ati sasa ndio ameona aongee.
Sasa cheki, huyu jamaa atupima.
Na sasa hata sisi like mi hata ngori yangu ni yeye si yeye kuongea, maybe alikuwa ana compile maybe evidence. Sasa ishaja evidence.
Si apeleke kwa koti basi.
Sasa sisi anakuja kutuambia tuende tukashike Duale.
Unajua Jeff, acha nikwambie. So long as kuna video ya Junet, asikia Junet sasa tumemtoa wapi?
Duale ya kibonga.
Kwanza Junet unajua ni Muislamu, Muislamu mjaka.
Jesus. Lakini hata nywele yake ni ya Muislamu.
Lakini Junet ni vibes, ndio? Hata tusimchape Junet flowers. Tukuje kwa nani? Kwa Natembeya. So Natembeya ache kutupima, si ndio?
As in Hiyo time yenye Duale alikuwa anapa hizo maposition hakuwa na evidence enough ya kumpeleka kwa koti, ni sawa.
Ama hata sio yeye.
Hatuna ngori.
Oh, saa hizi okay.
Sasa ngori yangu ni like usha compile evidence uko nayo na umechukua mic. Sasa mimi Jeff mchochole mnyonge nitaendaje kwa Duale nimpeleke kotini? Si ni yeye atafuta avenues juu amekuwa ndani, so anajua hizo avenues.
Anajua kila mahali anafaa aende, kila ofisi anafaa kunoka anajua.
Sasa kwani yeye position yake hata knock naambiwa come in. What is your issue? Banga. We cannot solve that. And at the next office.
Like yeye anajua place anafaa aende.
Like anajua venye anafaa fanya na hiyo shughuli. So sisi kutuambia ni clout chasing tu.
Aya.
Na like anatafuta tu mileage.
Acha na
Nakwambia ni mileage juu. Baba zangu unajua sana angalia venye 2027 itakuwa.
Unaona kama saizi penye Natembeya yako saa hizi.
Kwani hana namba sasa? Kwani followers?
Ndio nasema like penye kiko saa hizi hata kikiweza kwa kina watch. Usikisa anabambika juu hii ndio game yao. Game ya kukua unaongelelewa.
Like
Kwani kwa hiyo lecture hakupiganisha pia amri jeshi.
akasemaje?
Akisema wakale waache ku unaona huyu ni mtu bloody fucking.
Sikia sasa venye ameanza.
Ati wakale waache kumpiga, yeye hapigi Ruto kwa sababu yeye ni ati juu yeye ni mkale, anapiga Ruto juu yeye ni president. Wakale waache kumpiga. Kama Natembeya ni kiongozi national leader, hiyo nini anasema?
Sina kwambia ni mileage tu anatafutanga hawa si.
Like siangeka viongozi wote waache kunipiga.
As in hata sio aache kunipiga, juu yeye pia ni mtu bloody fucking ndio maana anapigwa. Like tuangalie issue sisi kama Wakenya. Like hiyo ndio statement ange make.
Tutafika mbali sana. Before tuanze kuangalia issues.
Like kama mimi Natembeya, msiniangalie kama mimi Natembeya. Angalieni issue zenye na raise. Issue kama hii ni si issue yenye ni serious.
Bro, hiyo ni issue national threat. Kwani mpaka Natembeya hajasema aje? Ati sako ile mambo ya kupatiwa ma ID.
Yeah.
Ati ilifika time fulani yenye wasi walikuwa wanakuja Kenya, wanapata passport zetu za Kenya, wanaenda kubomu wapi?
Yeah.
America.
So inakosa ni wa Kenya.
Kwani sasa FBI wakikuja kupiga shughuli si wanapata passport imeandikwa Kenya, Murang'a Kiharu County.
Jesus.
Ama ni Kiharu Murang'a County. Unacheki? Bana Natembeya ache mchezo, tumcancel.
Bana.
Aya, oh, si tumcancel hapa kwetu. Aya.
Unasema tumcancel.
Uone, I was your fan until ukaguza Natembeya. Let's unfollow Trans Nzoia, let's unfollow.
Visit account ya Mtaani TV Kenya. Unashangaa tu mbona watu wana like hizo hivyo video zangu, sasa achana nayo.
Aya. Kawira Mwangaza.
Jesus.
Saizi ako mtaani. Aizo. Saizi, okay, tuongee tu kweli Jeff.
Mboka.
Wewe ungekuwa Aizo, ndio umepata mboka siku ya kwanza. Kijana mdogo bado kiuno iko na nguvu. Madem. In short, una get saizi Aizo ni Hunters, ama inaitwa sikia ati Hunters Taxin.
Oh,
Ka vizuri wewe mware.
Oh.
Pinduka wewe, kama Mike Makarina na kanga bora nasoga nanga.
Lakini unapenda kuingililia Mike Makarina wewe sana.
Mike Makarina ni beshte yangu bana. Cheki. Isaac.
Unapenda kumguza sana juu hawezi kujisimamia.
Huyo ni msempoa. Isaac sasa yako mechi. Ataingia kwa address vitu za wananchi kesho asubuhi.
Za wananchi.
Si
Za wananchi.
Kwani Isaac angalia vitu za wananchi?
Na sasa ujue ni banga.
Kwani Isaac anaangalia vitu za nani?
Kwani Isaac si mtu alikuwa amekaa hivi anangoja hiyo time? Kwani after impeachment ya pili ya tatu
Si wewe uliniambia ulimjulia hapo.
si alianza kuzoza there and then? Like
Kwani yeye ni mtu anazoza mpaka anabonga like ako na mileage? Hiyo mtaa.
kwani juzi siko nakupea story venye ama senators venye walienda kwa hiyo mtana wakamwambia wewe Meji to between wewe na kuwa governor ni time yenye koti na fight statement. Like walikuwa wanapiga shughuli kwa ground.
So nikuulize saa hizi, is it fair? Lakini hii life si fair. For tuangalie Vietnam, ingekuwa wanachuja Kawira Mwangaza, sio wanamchuja na kosokoso zake zote. Lakini Kenya loophole.
Ndio naulizanga mimi kama Jeff nikivai governor na nikuchague wewe kama deputy wangu, si juu tunajua shughuli tunapiga ni chafu, like tunawezana kupiga hizo shughuli. So how then comes mimi mnanipata na shughuli chafu?
Na huyu ana.
Si hana hamwangalii huyu.
Oh, ni mimi tu mnaangalia.
Like ni mimi na mimi tuliingia na yeye. Banga. Kwani sasa wanafaa washike wote? Kwani Meru si watu wanafaa kuwa na by election? Wako na IEBC.
Kai, wale, kai. Wale si tuko kwa Banana Republic.
Tuko tunakuwa tuna upuzi. Juu unajua hawa wasee wakistand badala hizi maisha ati juu ni msafiri sijui juu like wakistand up kwa hizi, kwani last year uko na wenye wasee wali stand up na like ilikuwa iwaka, basi ikafika mahali tena tukamedi.
Unacheki penye, unaona penye umeguzia IEBC. Na tulikuwa tumeguzia tribalism. Unajua utaona. Juu sasa baba lazima aeke watu wake. Ruto watu wake.
Jesus. Kwani hizo wamekuwa wakivuna for the last one 3 years tangu election, like tangu akina Chebukati washuke.
Kama baba alikasirika mpaka kwenda mazishi ya nani?
Chebukati.
Chebukati. Like unafaa ucheki vile hizi. Lakini sasa by the way, hata itu Erivo vile, sasa uko hivyo Erivo vile basi deputy amepanda juu angekaa bila governor. Lakini hata ni afadhali.
Kwani hata akiingia nini ya maana anaenda kufanya?
Si mimi nasema kesho anaamka kufanya vitu za wananchi, wanauliza wananchi wa gani?
Wananchi wa gani? Wa Meru. Juu sasa hizi Meru mahali yako kuna mwenye hata sasa maybe huo kuna mvua kwa amekwama kwa matope.
Haya, acha tuulize watu wa Meru. Yo, watu wa Meru, hebu mtuambie kama huyu Isaac ni promising leader, ni promising leader.
Atawafanyia kazi.
Ndio tuchukue tunamkuia mkali hapa.
Well, sasa ni afanye aibe akifanya kazi. Venye tu tunasemanga, juu sasa kuiba nao ni constant.
Aya, Boni Khalwale akibonga last week alikuwa anasema aje that my young leaders kama Sakaja wamekam kukua proof ya that ni same same.
Hata young leaders bado.
So kama leo nikimake video ukiangalia Aizo si ni kijana mdogo sana.
So maybe kama amefika hajafika 45.
Hata akijafika 40, 45 anafanya nini? Huyu kijana hata hajafika 35, okay, sema 35 to 40. Si ndio? So huyo ni mtu young because akina baba wako times 2 yake. Unacheki?
Lakini baba si amekuwa mboka.
Mboka, na kwani kesho utamsikia tena? Tumeamka. Ruto aende.
Na sasa ati mimi sikwenda kwa Ruto, Ruto ndiye alikuja kwangu. Hiyo si ilikuwa banga.
So ni kama dem aseme sikumkatia. Ni kama mtu aseme mimi watu walidinyana, alafu mimi sikumdinya, ni hali ni dinya.
Wanga mbaya.
Like hiyo ni kusema aje? Bana, watu wa Meru ni wase wapoa mazee. Alikuwa soja wa prison. Aya, Ubazenga alikuwa soja wa prison. Ehe.
Wanga mbaya. Next.
Ebu nini ingine? Ebu tumchambue chambue.
Chai, chai, chai.
Soja wa prison si atawashika huko mkileta mchezo.
Sasa ndio nakwambia ujue watu wako town na ni mchezo. The moment Mutuma aliona nani anashuka, aliingia mboka there and then.
Kwani after hizo impeachment, before tuende Nyeri County mzee.
Kwani Nyeri County nini ili happeningi?
After hizo impeachment kama saa hizi Kawira Mwangaza akipigia Isaac.
Kwani atachukua?
Ukiangalia aliacha kuchukua simu yake lini?
Si venye alishukishwa mara ya tatu. Unajua Kawira Mwangaza ni mtu ameshukishwa mara tatu.
Lakini ma MCA wa Meru usikiwa komboka. Yaani wanachana wana draft bill ya kufuta msee kazi mara tatu.
Ndio hiyo sasa.
Unafika Senate.
Wanakwambia rudini kwenyu kwanza.
Unajua vile wa Meru wanakuwa
Na sasa mimi nilijam na Senate, juu Senate walikuwa wamefika mahali wakatuambia wa scrap off Meru County mzima, like waingie nyumbani tufanye election nyingine like Meru County.
Na mbona hawakufanya hivyo washenzi?
Si town.
Town eh?
Town.
Kwani sasa leo sijaona video fulani ya Murega Baichu, guitarist, pianist, msanii Samido. Usikize kofia yako ya Mr.
Kofia 500 700 jiuliza.
leo iko kwa studio. Usikii sasa huyo Murega Baichu alikuwa kwa Ruto.
Hii unafanya bro.
Kwa Ruto alikuwa anaambia aje Ruto, mbona mzee mazee umekubali kusikiza mabrokers? Brokers. Guess brokers wa Meru ni nani?
Kinaitwa Murungi.
Correct.
Mpuru wa Buri.
No peu.
Na yule anakuanga Muhindi alikuwa anafanya nini Meru? Hebu niambie kwanza.
We, Muhindi Meru ni mgani huyo?
Si yule MP fulani, kwani umjuangi? Meru ako na MP Mhindi.
We, MP Mhindi Meru ni mgani huyo? Anaitwa aje?
Hebu atatuambia hapo. Simjui jina but Meru ako na MP Mhindi. So
Tulikuwa kwa Murega Baichu. Sasa Murega Baichu anaambia aje amri jeshi that alikubali kusikiza mabroka na ma MCA na ma MPs wenye of course wamecorruptiwa na akina Nopeu. Unajua by the way Nopeu ni chama. Unaona cheki.
Mbas.
Kwanza Mbas. Mbas. Mtu hataki kuita chama yake bas. Anaweka bas.
Mbas.
Kwani basi Meru? Meru alafu
Nini yo?
hiyo chama Mbas. Sini ya kwanza ni Meru. We ama hiyo Mbas inamaanisha we kwani
We. Mimi sina nafikiri ni bus as in gari BUS.
hey! Ati BUS. Usikie Kiraitu Murungi. Kiraitu Murungi si aliweka hivyo ndio aseme Mbas. Jua.
As in mimi hata nasema like sinaona ngadi hapo wako na basi kwa hiyo cha like kama UDS nini yao ni wheelbarrow. Kwani bus nini yao si basi? Kwanza si ya yellow ya shule.
Sisi nakwambia aje Murungi alikuwa anataka chama inaitwa Bas. Lakini alisema Bas. Sasa Mbas
Akaamua tu aweke M na ipe meaning.
inamrahisishia kazi. Yo, hebu mtuambie
Basi inamaanisha nini?
ati Meru Bibos. We acha mchezo mzee. Hiyo Mbas, usicheze.
Town, watu wako kazi.
Uanga Meru bado wazee. Sasa ukiangalia mzee kama Kiraitu Murungi, tuangalie Munya.
Now that Munya ndiye atasimama kwa hiyo kiti pamoja na nani?
PNU na Isaac.
Ai, kwani PNU haikwenda Zayuni na Kibaki?
Kwani party leader wa PNU si Peter? Kwani Peter Munya wewe unafikiria anasimama na chama gani wewe mzee? Kwani Nderitu Muriithi?
Kwani PNU ikudedi?
Kwani chama yao ni gani wewe? Hey.
He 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 he.
Town. Kwani saa Jubilee waliingia juu Uhunye aliretire?
Nilikuwa nasema Uhunye amededi, nishagia kwa umemuua.
Zii, PNU ni chama ikomboka. Na si party leader ni Peter Munya.
Walai. So ni PNU na Mbas.
Kwani hana kofia?
PNU.
Kwani hana ofisi physical, like physical offices za PNU?
Guy, usikii Mr. Ningi chama bado ni operational hadi wa leo.
Wanga mbaya.
Watu wapange kazi.
Wewe.
Aya, sasa Peter Munya na Isaac.
Kwa ground.
Juu tuseme akina Kiraitu Murungi ni mabeshte wa Peter Munya.
Sidhani. Ah, unajua saa huwezi jua juu sasa hizi Wamalwa ni beshte ya Riggy G kesho.
Okay. Tuichukue aje basi.
Like we
Tuseme Peter Munya asimame. Isaac
Lakini Peter Munya sidhani anaweza rudi kusimama gavana huko tena.
mbona asisimame?
Like town mashughuli ni mingi.
Wewe shughuli gani zishinde za kukua governor?
Sidhani anaweza rudi that lower.
Ah, wewe usicheze.
But anaweza kama mtu kama Kiunjuri alitokanga CS akarudi kuwa MP.
Ah. Kwani watu wa Meru hapa siwaulize wakwambie wanataka Peter Munya arudi? Kwani Justin Muturi hataki kwenda kukua nini wa wewe?
Senator ama anataka MP.
Unajua hakuna mahali kuzuri Jeff, acha nikwambie.
Kama mahali uko sure
Governor. Unajua governor, unajua senator wanakuanga na ngori juu au wanaendanga kwa bunge.
ni president mdogo.
Kwani hakuna magavana maduanzi? Kama vile kuna maseneta maduanzi, but au unaonea uduanzi wapi?
Kwa bunge, lakini governor amebeba sana.
Au ni mahali wanabonga. So au kazi ya kwani sasa Jeff nikuulize gavana Lonyangapuo penye alikuwa West Pokot, sindakuwa nikumalize.
Mimi hata sijui kama nilikuwa nataka kuuliza governor wa West Pokot ni nani?
Wapi? Mimi sijui utanimaliza.
Governor wa Turkana.
Nina knock, naona kama ni na knock.
Na Knox ni mtu wa kazi UDA. Kwani governor si aliacha kitambo sana?
Ui. Ole Tunai ni wa Narok.
Kajiado.
Ole Lenku. Si ndio?
Lamu.
Lamus na rada. Lamus ndio kuna konga. Okay, tuache hiyo story.
Mandera.
He.
Wajir.
He.
Marsabit.
Jesus.
Okay, achana hizo zote. Homa Bay.
Homa Bay Gladys Wanga. Si ndio?
Siaya.
Orengo.
Ah, wana wako town.
Unajua sasa wale wenye unajua ni wale wenye wanazoza, wenye wanapiga makelele.
Daily.
So unajua kuna wale wenye wamekaa Council of Governors wanafaa kuwe na bunge tukuje tuone wale maduanzi. Juu wako. Juu sielewi ni mbona hao wamejificha tu. Unajua hao sasa ndio naona nakwambia Peter Munya useme ati hawezi jiweka loa.
Sasa wewe governor wako ushago ni nani?
Nyandarua. Mimi nakumbuka tu siku za Kimemia.
Kiari badilisha.
Wanabadilisha badilisha tu magovernors.
Wakabaya.
So si pia wakuwe na nini yao wakuje penye wanaweza bonga.
No.
Ndio hata hapo unajua Kawira Mwangaza unajua akijitetea alikuwa ajitetea huku kwa barabara. Wacheki.
Sasa mimi ninajiuliza kwani madema hawajatoa statement yao bado sijaisikia.
Ya kusema amechuja juu ni mama. Kwani nani akimtetea Mike Makarina hapo anasema ndasimama na mama. Mama, mama.
Juu unakumbuka ile time yenye alichujwa, koti ikasema kwanza yeye ndo bado akomboka. Kwani hakuwa na sherehe hiyo usiku? Kwa nini akina nani? Si mwenzake huku Kirinyaga.
Wa mama sasa wameshikana.
Akina Beatrice Elachi, Homa Bay, kwani hakuwa represented?
Wanga.
Like hiyo ndio walikuwa na sherehe.
Lakini Wanga lazima umjue bana. Wanga ni kama mwanaume mazee. Wanga anaweza kuvuruga.
Kwani hata akisimama hivi?
Wanga anaweza kuvuruga wewe. Unaona wanasimamanga na Rao mpaka anashindwa Rao ni mgani.
Lakini anakuwa masculine, si kuongea mbaya but ni
Si ni ukweli. I am a bad girl and as a bad girl I'm here serving my fourth term.
lakini huyo bad girl yeye akaangi masculine kama mwenzake. Huyo bad girl anakaanga tu bad girl like ni kademu.
Aya. Ule MP anaitangwa Bensouda. Ni wa wapi?
Lesuuda.
Ni Lesuuda ule mbigi.
Bensouda si alidedi. Ama Bensouda ni nani?
Bensouda alikuwa wa Hague.
Oh,
Sasa nasema kuna ule
oh, mimi nasema hata Laboso ati Bensouda, nasema Joyce Laboso huyo.
Joyce Laboso, acha huyo alikuwa wa Bomet.
Wewe Ligenya. Like nasema
Kuna MP anazozanga hiyo mtaa. Watu acha
anakuanga women rep. Ni women rep ni hizi side. Sijui ni Samburu ama.
ni women rep. Acha vile story
Na Kamali au Kadem. Okay, huyo mama. Okay, like anakaa fiti ndio namaanisha.
saizi bunge unaweza pita na nani wewe ukiweza pewa nafasi?
Lakini unajua ni wengi.
Okay, wewe bora tu ni wamama unawakubali. Okay, chagua tu wawili basi.
Wawili. Parliament, si Senate, Parliament.
Kwani si ni Senate Parliament, eh?
Juu unajua umengoja niseme Karen Nyamu na sisemi.
Unajua umesema juu na ngoja useme Junet. Nashangaa. Taja majina acha kujiexplain.
Hapo itakuwa ni yangu. Wacha nisitaje leo. Kesho kuja nifanye research kwanza.
Mimi before ufanye research. Betty, okay, acha.
Jiboka umekuwa gay, niambie tu.
Wacha. Na maanisha Jane Jerry, Jane Jerry.
Oh.
Unajua mimi napenda tu dem to light skin.
Kadogo yani.
Kadogo Kenya kuka kunja kunja kaa vizuri. Sasa wewe na wamama by the time unaweka mtu kama Wanga hivi. Si ashakuweka kama ngumi.
Jesus. Mangumi amenikalia hivi sipumui.
Aupumui, anakwambia fungua saba. Wanga very bad. Tulikuwa kwa story ya nani?
Iya, Kawira Mwangaza.
Kawira Mwangaza.
So yeye ameshaingia ingia.
Aingie ingie.
Mutuma aingie kazi.
Mtuma ingie kazi. Tungoje 2027. Unajua politics sasa ni mapema.
Sasa mimi swali najiuliza, unajua tuko date?
Ati? Endelea. Ati tuko date?
Sasa tuko date 18 ama.
Tuko date 18 hapo hivyo.
Sasa nikwambie, unajua Kawira Mwangaza ni mtu alikuwa na mbogi yake. Kwani Mutuma anakuja kutumia hiyo mbogi
Sini yake.
yake na nani? Si Kawira aingie na mbogi yake, Mutuma akuja.
Ndio nasema Mutuma sasa ameingia na watu wa guy.
Kwani sasa
Sasa Mutuma ana restructure kila kitu Meru. From CA, CE, toka CES ama CAS.
si
C, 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 C. From C, C, C to wote.
si waende nyumbani ya, but sasa kama yeye ni mjanja hafai, anafaa awa. Una get?
But of course kuna wakadhaa kama lazima tuweke mamurio wake kadhaa. Wasimamie simamie hizo mavitu.
Ndio nasema sasa kama yeye ni mjanja hafai kuwatuma nyumbani wote, like our restructure sasa wa.
Oh.
Sasa hiyo mbogi si wao ndio walikuwa wamechagua, so like asiwatoke. So una get? Basi unajua banga ndiye ati atawatoka, aweke sasa watu wake ndio next election wachangam.
Kwani akiweka mbogi yake, for example, kama amri jeshi akikwambia ukue CS wa water for example, alafu hata by that hata CS wa water ni wa Meru, kwani nani hakuwa anampiga Kirito Murongi ati ndiye apewe hiyo kiti ya hiyo CS?
Oh yes, yes.
Amri jeshi akikwambia ukue CS, aya, alafu wewe unajua vizuri kwa hiyo mshande yako yote utaweza pata 10M za kuiba nini 10M, akwambie mimi nataka tu uko unanipatianga only 3 million, ukomboka ama uikomboka,
Si ni asubuhi na mapema. Town. Si niko kazi mimi.
si ndio? Aya, so
Na kwani mimi siingia asubuhi hata mni cancel? Okay, mimi na cancel
kwani hizo ministries ni ngapi? 22 times 3M 66.
22.
Na unajua sasa sisi tunafanya mahesabu ya pesa kidogo, unacheki 66 million kila mwezi. So amri jeshi hata bila anything 20 million comfortably anaweza toka kwa kanisa bila hata kusikia
Ako na 66 kwa. Pahali zimeenda.
pali zimetoka, like mahali zimeenda watasikia.
Oh.
Unasema aje? Si kwani hata si hatujasikia, like vile zimeenda tumesikia.
Lakini mali tumetoka ndio tunashangaa. Hizo pesa zilitoka wapi? Juu hata sisi watu tuna presume like ni za public.
Kwani 3 hiyo milioni inatoka wapi? Kama mshande ya amri jeshi ni 1M, anatoa wapi 20 million?
Kwani mayai ya kuku, kwani nyinyi mnakulanga kutoka wapi? Lakini si ni town. Wewe jamaa sana kwa ametubeba hapa ati alikuwa anauza kuku.
Anaweza kuwa alikuwa anaziuza lakini sizo kuku zimemfikisha hapo.
Like ndio nasema like sasa yeye venye anatuambia alikuwa anauza kuku. Ushasikia ile time ya venye ile audit yenye alikuwa anasema sijui public officers walikuwa wanafanya audit. Ile time kilikuwa kinazoza. Ati hapa hata walikosea, walisema niko na kuku sijui milioni ngapi, hata si hizo, wangeongeza kidogo.
But unajua huyo bazanga ni shameless.
Kwani hapa alitoa hii hapa akasema hapa alisema niko na mingi, lakini hapo walikosea.
Shameless.
Hapa napo walikosea, alisema niko na kidogo, walifaa waseme.
Unakumbuka kuna interview fulani nishaicheki akiulizwa what's your net worth. Ushaicheki?
Yes, cheki.
Kilijibu aje? Alikuwa anaulizwa na msee. Hebu niulize.
Mr. William Ruto.
Na nauliza tu kama hatuko Inooro TV ati William, sasa William ni nani?
Lakini
Tuko Citizen, kumbavu zako.
sasa mimi siwezi kuwa citizen, ndio maana niko huku.
Oh, sawa sawa.
Sasa ndio nakuuliza wewe kama Ruto, what is your net worth?
Let me tell you, Jeff. There are people in this country who
Sasa nafaa nikuulize swali ukiwa hivi.
Anza.
Mr. William Ruto, what is your net worth? See you. What is your net worth?
Let me tell you, Jeff.
You know, there are people who own things in this country. What is your net worth?
Jesus.
Tena!
Oh, what is Oh.
Tuanze juu.
Hey, Mr. William Ruto. What is your net worth?
Let me tell you, Jeff. There are people who own things in this country.
What is your net worth, Mr. William Ruto?
You know, what I own is nothing compared to what people.
What is your net worth, Mr. William Ruto?
Subaru, uanga very bad.
Town,
Unacheki. Uanga ni mbaya. We, nataka tumalize story ya politics tuingie kwa mic check. Nawashwa sana na mic check.
Na tumalize na Chege Majuish. Na usijaribu kurudia hiyo point.
Nimeacha.
Malizia na yeye.
Sawa, sawa. Na nani, na nani? Mimi sijakusikia. Na nani?
Sina Chege.
Chege nani?
Mimi simjui jina ya pili.
Sawa, sharubati hadi bana. Sasa usikii Chege Majuice alikuwa anasema aje that tribalism ya Wasapere na ya Wajaka haikuanza juzi. Ilianza time za colonialism. Hiyo time kuna Bazenga alikuwa inaitangwa Ofafa.
Nishacheki hiyo mta, okay, sijai cheki.
Ofafa Jericho.
Nishaisikia but sana kuangazia hiyo jina ilitokanga wapi.
Anda huyo Bazenga alikuwa inaitwa Ofafa. Huyo Ofafa, Senior Mondi Otieno Ojwang ni Mjaka. Unacheki? Lakini niaje ni Ofafa na Fafa ni Kisapere. Sura zote ni the same thing. Ni upuzi tu.
Town
Sasa hiyo time watu, unajua watu wakipigania ma British waende, tulikuwa tunapigana as a block. Unanipata? Like waende. Sasa wase wa British wanataka kuseparate hawa watu wawili because hawa watu wawili ni Wangori.
Oh.
Wakafanya aje? Si ni wagenyeshe Ofafa.
Jesus.
Leaflets banga wapi Kanairo.
Jesus.
So unaamka asubuhi unapatana na leaflet inasema mwenye alimada Ofafa ni Msapere. He, kwani
Kwani wewe hujakula moto juu hiyo story?
mbaya. Wewe usikii mpaka imebidi Oginga Odinga atoke mahali alikuwa aingie Coastal, sijui ni meeting gani ilikuwa Coastal usiku, kwenda kusema sio Mau Mau aligenyesha Ofafa. Yaani hiyo vita like hiyo vita ni mzito hivyo.
Ikaanza hapo.
Unacheki? Na hiyo vita sana imekuja ati mtu kama Moi, nikuulize Moi atafunza tuition saa ngapi?
Na atakuwa politics.
Atapeana cut saa ngapi?
Jesus.
Na akuja, si ndio hiyo sasa, na akuja kuwe president.
Amemark. Rais.
So inasemekana that huyu Moi ye pia Moi aliletwa kuplantiwa
Kuletwa liletwa like kwanza watoi wasapere.
watoe Wasapere na Wajaka kabisa kwa picture for 24 years.
Ikwe sasa ni mkale sasa.
Unacheki bana vile story ni ngori. So wase wanafaa nini ipige nani tumalizane nayo.
Anoma. Hey, lakini hawa wanasiasa si wametukuia wakali leo. Morara Kebaso.
Aya, tumalizane na Morara. Morara Kebaso tutamalizia mabaadaye. Nataka tuende kwa mic check.
Piga mic check.
We, mic check.
Before hata uendelee, acha niulize swali. Na hawa si watujibu.
Atigenyesha Jeff.
We hapana, mimi kijana mdogo hata sijafika miaka 25.
Endelea, endelea. Tunasemaje?
Ndio nasema niulize swali kwa mafans wetu. Mic check. Hiyo mbogi unajua mimi wali nakuwa nimekaa, unajua mimi ni mtu ametoka huko ndani huko ndani. So like vitu zingine tukiona tunatoka mbi.
Kama nini?
Like sasa mbona Mwasa vangi hivyo venye uva.
He, wanataka waanze kukuambia my dress my choice.
Sasa wachana na hiyo. Tunajua Shaxi anako hata kuna tate ya nani ya mwenzake, lakini sasa mbona like yake nywele hivyo?
Dedan Kimathi.
Like okay, hiyo ni style yake.
Dedan, oja Dedan Kimathi. Sasa
Basa hawa sasa ni kama mimi nimekaa kama mtu ametoka huko ndani.
acha nikwambie Jeff.
Nataka nitoke mbio niseme hapa kuna story.
Nataka tubonge kama watu wenye unajua mic check na watakachi my feelings.
Na sasa si wewe ukachi hata sinakumbuka ule mwenzetu venye hujamu na wase.
Sio ni shauri yao. Na ujue saa mic check hawataituita, lakini tuongee tu vitu za ukweli.
Kwani haina shida watu wetu sisi.
Acha story zao either ikuwe ni watu wa sisi kwa sisi ama sisi kwa sisi. Sisi tuangalie tu concentrate na industry.
Logics.
Jana tukiwatch show ya mic check, mbona wafanye show imeboeka? Juu hiyo show naona mafans wao wanasema show ilikuwa imebamba. Ni hiyo show ilikuwa ina bo.
Na hata mafans wanasema ilikuwa na bamba juu sasa hata hiyo kubamba bana.
Ni juu ya Abel Mutua.
Juu sasa yeye conversation mingi ndo alikuwa anaanza, yeye ndo alikuwa like ana flow nazo, si una get?
Unaona vile tunabonga hivi sasa hivi wawili, tunabonga, tuna run kipindi. Hivyo ndio vile mic check wanafaa kukuwa wanafanya. Juu mpaka
Na si wao hufanya wakiwa studio like zenye wao tu uploadia
we kwani usikii ati mic check wanafaa kukuwa wana uploadingi weno na Sunday. Sasa hao weno wana uploadingi wakiwa solo, Sunday ndio wenye wako na ai.
guest.
Kwani for the last kama 3 weeks wamekuwa wakifanya wakiwa solo.
Imekuwa tu ni guest guest guest.
Unacheki? Na sasa penye shida inakujia ni mic check wasipokuwa watu wa kuhold conversations, hao wenyewe wataona siku mrefu juu maguest wataisha.
Mimi hata nilikuwa nauliza okay, siku like Like mimi nikifikiria, let's assume hata Mkurusa alisema nitatokea hiyo show, like nakam.
Aseme sitakuja.
Kwani yeye hata si mtu amepanda gari Discovery na ametasha toka kijani. Banga. Kusema tu like amepata accident, like simu.
We. Usipea Abel accident. Sema tu hiyo siku akose kukuja.
Like ni kusema nasema like si hivyo, unajua kosa kukuja anaweza wapea update, like si kama wanaweza tafuta mtu wa kureplace, but sana nasema ile washafika hadi kwa venue, Abel kwani hajatoka, ndio huyu mimi hapa Express niko like ninasema saa all of a sudden hajafika na hajaribu kumreach, hawezi mfikia, like kitu imehappen, ama labda pia ameamua tu atoke, like siendi, si una get?
Oh. Wanajua anafaa. Okay, sema hajafika.
So like wanaweza do nini?
Unajua mic check. Acha tuache kusema mic check juu hao ni watu wengi.
Like wasi wenye
Moas na Maraya. Kama walikuwa unaona Chaxi, si at least Chaxi anaweza perform peke yake.
alikuwa at least anapambana, alikuwa kwa show.
Hata anaweza kaa chini ya perform peke yake. Moas
Mwas naye alikuwa anatesa hadi kushikilia mic, unaona like si hizo mic zao zinakuanga na stand.
kama hiyo show Jamaa wa Kishasha Meland ndio leo. Weka kwa agenda. Nani huyo? Oh, Wajackoyah. Wajackoyah, okay. Hata tuanze na mic check.
Kwa hizo mic zao, I think hata nikiwatch nani Mwas alikuwa anashikilia hiyo mic sana, like
Kwani Moas kwa
na ni mic iko na stand, so niko zile za Chaxi Q relax inakaa huku nyuma, as in mic iko huko, like hana haja na mic, but Mwas alikuwa
Oh. Unajua Moas kalikuwa kanakaa hivi. Na ukiambia wase kama for example unaona kwa hiyo show kila mtu ako na mtu mwenye anawatchingi. Mimi pants zile jokes zangu za upuzi. Moas kanakuanga na mingi.
ni Mwas
Kwani kametoa hata moja jana.
kamekaa tu hivi tu,
So mtu alikuja kuwatch Moas.
aliboeka,
Alienda mtaka ameboeka because hakupata Moas.
alipata tu msee tofauti, alipata Mwangi
Kwani Maraya hajashinda yeah, hehe, hehe, yeah. Like Maraya ukitafuta mahali amemake one sentence ikaisha. Ni penye alikuwa anasema ati anataka maboi wawili.
ni ngori.
Ati juu pia oh, like maboa na wawili, ati kama vile si pia ukimuuliza reason, unajua mimi sometimes unashangaa ana reason aje?
Na kwani ana maboy wawili hapo, kiachana hiyo story.
Ati for the same reason that wanaume wanatakanga nini wawili. Hiyo ni kusemaje? Okay, lakini tusimkie mkali. Cheki.
Hiyo ni life yake pia ataamua.
Wase wa mic check, cheki, msijam. Mimi nawabongesha kama mse najua entertainment.
Na msee amekuwa kwa industry, like amewatch for
Sasa unaona DJ huyu sijui Al Hakim ameshakasirika. Mic check kitu alifaa kufanya hiyo show yao, waende rehearsal.
hawajaribu kupiga
Waende rehearsal stage. Hata huyu Al Hakim ananiambia niache matako. Hata yeye nikimweka mbele hiyo stage anatuonyesha hiyo matako. Juu haezi bonga mbele ya wasee.
bana,
Bana, kubonga mbele ya wasee si rahisi. Achana na vile wao wanatuona kwa TNJ.
like physical.
Like physical hivi vile unawacheki.
Sina nakwambia sasa mimi hata Mwas kukosa kubonga mimi namuelewa, like na hiyo unajua mafans walikuwa wengi, walikuwa wame show up.
Ewe. Haina noma. Hiyo ni stage fright. Hata tukianza hiyo show si tulizoom kwanza tuone vile ni wengi.
Hawa sio walikuwa kwanza akatukua chambua chambua.
Yeah, okay, unacheki.
Like hawa sio walikuwa wengi. So hata Mwas kushtuka like niko rada. But sasa yeye alifaa ajue kitu kama hiyo ita happen juu sasa maybe hata hajaifanya show kwa stage. So alifaa
Washaifanya zingine, but Jeff nakwambia stage hauwezi amka uende stage.
like lazima
Stage si ya kila msee. Kwani bunge ni watu wangapi waongeangi?
wengi.
Wanaogopa kusimama mbele ya wasee. Sasa hizi Jeff unaona asa unatuche
Kwani hata akiongea, kwani tuletea hizo ma clips venye sasa sikia MP wenyu venye alikuwa anasema like venye alikuwa anabonga.
ndio nakushow. Unaona kwa wase 25 wasee labda watano hapa.
Ndio wanaweza simama kwa stage.
Ndio wanaweza ongea mbele ya watu. Wasee mbao. Msee ama mtu anaongea dakika 5, I don't have much to say. Imagine wewe umewekwa mbele ya watu uongee alafu unasema I don't have much to say.
With those few remarks.
I want to echo. Unacheki? Hao ni watu wenye
As they have said, as it has been said in this platform,
unacheki. So lazima watu wafanye rehearsals. Unaona?
whether wapende wasipende.
Hiyo show ya mic check ilikuwa poa. Kijana wa Progi, Woza, mimi niko hapa hivyo reli. Unacheki? So watu wabonge, like watu wafanye rehearsals. Kwani Crazy Kennar amefanya skits miaka mingi. Njugush amefanya skits miaka mingi, lakini akikuwa na TTNT. Kwani Kabugi si ako na show mpaka saa 2. Na Kabugi ujue ni mtu mwenye amerehearse hiyo show yake. Unamuona ameenda amepark gari kwa miti.
Si hata nilikuwa nakwambia saa hizi hii wiki yote Kabugi mtu ako mboka like sasa hata ashachana na tickets sasa.
Rehearsal. Ni ku make sure sasa zile kidogo zimebaiwa
Like lazima adeliver nazo.
adeliver nazo.
Juu sasa Mic Check wanajaza, alafu wanapiga show nusu.
Juu hawa watu si ni wengi sana watu wanakubali kushow up hiyo design like
Nikuulize sasa, hiyo show ilikuwa ya Abel ama Mic Check? Banga banga. Unaona Abel akifanya TTNT yake, kuna kitu alikuwa anaambia watu waseme. Na Njugush ni funda. Ile tu ya kuwa queue ndio pia wasilale. Anabonga na Njugush akiinua tu mkono na Njugush ni kwani Mic Check hawajaambia hiyo audience iseme na Njugush ni. Unashangaa.
si watafuta tu line yao.
Na Chaxi badala aambie si ndio hiyo show, so unashangaa show ilikuwa ya nani?
Napata
Lakini ukiambia mafans wao hivyo wanasema, "Oh, I was your fan until ukaguza Mic Check bana." Usikue msee wa emotions, angalia kitu wenye.
kitu ina happen like issues pia
Juu unajua Mic Check niliwapea flowers nikasema kitu tupo wamefanya ni ati wametoka studio.
wameenda kwa watu.
Ah, kwani si nilikwambia nataka December tu organize pia sisi ka show. Like because future ya content creation ni kwenda kwa wasee, but hauwezi enda kwa wasee na una kitu ya kuwapatia, na hata kama uko nayo unaogopa.
Ni kwenda kwa watu na huna kitu ya kuwapatia like bana.
Stage bana, stage si mchezo.
Si mimi najua
Stage lazima watu wa rehearse. Lazima watu wafanye hizo vitu zote.
huwezi amka uingie tu ati
Uje ionanga katoto kadogo kenye kanaenda kureciteia president memory verse ya 2 stanzas. Kamezungushwa shule karibu 2 months.
ndio kashike hiyo kasishindwe kuongea.
Ndio hiyo siku ikifika, hakuna kuogopa, hakuna kitu yote, ni kwenda. Kwani wadhani kitu tunaita kwa tungori? Si ni coaching. So Mic Check hawafanyi hiyo part ya coaching ya kwenda stage.
Oh, nataka tu wa show up.
Unajua kuna difference ya film na stage plays. Unaona mtu mwenye ako stage plays anaweza fanya film.
Lakini mwenye ako film si like inaweza mkuya ngumu kama haja.
Mwenye ako film haezi piga nini? Oh, he, wanasema ni waangalie ati nimepinduka huku sana. Sawa, sawa.
Arada
Ndio nasema, yo wazee mnanielewa, nasema mtu mwenye anaweza enda stage kama Abel Mutua, na ndio maana anaweza andika scripts noma za film.
anaweza piga film.
PR ni poa mzee, watu waongee. Si kwani wako na podcast ndio tubonge. Hata si kwani Mtaani Show Live ni the same na yao. Tunawaambia wafanye rehearsal. Wasiende stage kama hawajafanya rehearsal juu wanachoma. What do you mean ati wameweka audio? Si uliona ile screen ilikuwa hapo nyuma yao.
Like wana confirm kama ina work.
Wana confirm kama ina work. Vitu zenye mimi kama nimekuja kwako kama fan, nataka hizo vitu nipate ulisha set up.
Like ziko perfect.
Mlishafanya dry run ya show kutoka juu mpaka mwisho. Unacheki? So mimi nikikuja kukaa chini kuangalia show yako ni so hakuna kwani Chaxi, mbona Chaxi aseme ati ebu audio inacheza, is the audio okay?
Nataka nipate kitu
Man, unajua kama mtu mwenye amekuwa stage, najua vile how embarrassing it is. Unatamani mpaka stage pasuke, uingililie hapo hivyo.
mwingie huko ndani.
So mimi nikiwatch Mic Check, mimi hata si wa advice from a point of siwapendi. Mpaka leo nimewatch episode yao ya unasema nini? Sasa sikia huyu jamaa, si tunaongelelea views. Tunaongelelea views. Unaona huyu jamaa anajibu vitu hajaulizwa. Si tunaongelelea kwa kienda stage na zile views wako nazo.
Unasema sisi pia ni binadamu. Sasa si hatusemi ati sisi si binadamu. Like point ni
Yaani unaona, na ndio maana wala mimi nikianza kuwa mwalimu mimi wala nitakasirika.
ndio maana huwezi serve.
Juu unafunza mtu hivi, anaelewa hivi.
Yeye anakuambia hivi.
Unaona huyu anaongea mambo ya views. Na mimi siongei mambo ya views, kwani mimi si wa watchingi. Leo nimewatch, leo ndio aleta Obinna ama ni jana?
Ilikuwa I think wali upload jana.
Na mpaka nimewatch Abel Mutua. Sasa huyo akiniambia stories za views, kwani sijui walianza bila views. Unacheki?
Bana.
Okay, watu acheni ku catch feelings. Mic Check wafanye rehearsal ya kwenda stage.
Labda hata wenye wanabonga hivi hawakuwatch hiyo show, so haelewi kenye tunasema. Juu sasa wamezoeanga energy yao iko juu like ya mic checks.
Okay.
You get so like
Acha niwaambie, ona, usikii kama unaona tukimaliza hapa hivi kubonga, ende watch hiyo show ya kina yao, utaone hizi vitu nakwambia.
yenye ilikuwa live like yenye ilikuwa na wasee.
Usibonge kama hujaiwatch. Mimi nabonga kama msee nimechambua hizo vitu zote.
Juu
Hiyo show kama si Abel Mutua na Chaxi, na hata si Chaxi sana, Abel Mutua na show ni ya Mic Check.
hainge happen.
Unaona? So it makes sense. Hebu tuendelee kabla watu hao waanze kucatch my feelings. Naona washaanza kucatch my feelings. You will know it when you understand.
Ni mbaya. Ali Nura amefanya nini leo?
Sasa Alinur ni clout chaser. Ana misinform watu. Usikiza Alinur kulingana na yeye, anasema ati ule bazengo wa Super Metro tumerekod how long hapo?
Oh. 120, 1 hour 20 minutes.
Ah, iko fiti, tunamalizia tu in the next kama 20 minutes hivi.
Juice ni mora na kibasi peke yake tumalize. Nga
Ah, hizi ni kama dakika za story 10 10, hata dakika tuseme in the next 20 minutes tutashamaliza. Sasa Alinur anasema aje ati huyu bazenga wa Super Metro ati saizi ashafungwa live. Hiyo story ili happen lini?
kama a week ago.
Haya. Sasa hata kitu imenishtua kwa hiyo story ni okay, kulingana na wewe kesi inaweza kuwa imepigwa hiyo time.
Hii kesi inaenda for the next 5 years kama ni kuna kesi.
Kwani ile kesi yenye ana confuse nayo si ni kesi nyingine ya 21 years ago enye Bazenga conductor aliua msee juu ya 5 bob.
Lakini 5 bob sasa ndio 30 bob hiyo. Hiyo 30 bob bado ni 30 bob.
5 bob yote.
Kwani watu wako na mkate na 7 bob?
Sa
Lakini hapo wanakuwa wametubeba.
we
But ni ukweli. Sukari, sukari.
kwani saa hizi, kwani hii handkerchief saa hizi ni chwani?
Sukari, sukari 4 bob.
Back in the days zilikuwa mbao nikienda high school. So in the next few years hii handkerchief iko so.
Pata.
Wacheki. So 5 bob ni kama hata chweme 30 bob ya hiyo time. So ujue saa hizi kitu na happenia, okay, hata before tuende kwa misinformation. Wase wanashangaa, like wameshtuka, assuming hata ni ukweli. Judiciary inaweza kuwa imeshtua watu kama iko that effective. Unacheki tuna kitu yani nyinyi hamfanyangi kazi mpaka saa fununu za kusema mmefanya zina aja.
Lakini moja wamefanya. Wamefanya.
Hebu imagine that tunashtuka.
Wamedeliver as in judicial wamefanya kazi yao. Like sio ndio kitu anafaa kuwa anafanya.
Si ndio?
Basi wakifanya inakuwa ni zile za
Yaani hii kesi umesema tena miaka 5.
tano hata ni kidogo, as in the least ni tano.
Kwani jaji akufi waanze kesi tena?
Wewe unasema kufa ama ni every time wanaenda summon. Kwani summon wameenda kufanya nini? Kuconfirm kama bado wako, like bado wako before waanze kesi sasa.
Hizo hearings zinakuanga nini?
Kesi ikianza waanze mentions.
Iko nini? Unacheki iko nini? Ni kama 97 podcast, like wanabonga vile sisi tunabonga. Like hii show yetu haitegemei guest. But unaona tungekuwa na guest hapa, asa wangekuwa na tu watch, wana watch nani?
Bado guest.
Unacheki?
Guest akienda
Sasa ni sisi. Sasa mic check hawataki kufanya ni sisi guest.
wanataka oh.
Na itafika mahali guest waishe. Alafu sasa
Okay. Kuisha hata si important, like sasa ifike point sasa tushachoka sasa kuwasikiza like.
tunataka tusikize maoni ya mic check. Tuache hiyo story. Tuendelee. Watu hao watakasirika hapa. I was your fan until ukaanza ni nini mbaya na wewe na usikizi.
Hey,
Kama wewe ni fan wa mic check, unafaa ku get logic kwa kitu nimesema.
kama ile time ya Wakadinali wamekataa hiyo story ya kushoot video.
Wakati wale waambia wa shoot video noma, watoke kushoot video kwa place ng'ombe ziko. Waache kushoot video na maboi wao. Watafute vixens. Wapige video quality yenye tukiangalia video ya Burna Boy ama video ya akina Young Thug. Tunaweza sema Young Thug ashuti video kwa mtaro, lakini video za Wakadinali wanaweza shoot ngoma saa hizi upate wameshutia hapo nje.
Bana.
Unacheki? Bana, msikue wa so emotions, mnasikiza logic kidogo. Tuendelee. Oh, Asake.
Alinur.
Oh, Alinur. Alinur aache misinformation. Unajua saa hizi Jeff, kila msee ako na tenje.
Unajua banga hata ni familia boy inawatch hizi vitu zina happen. Like hata maybe hata hajazika huyo Bazenga.
Kwani Alinur si yako interactions, si yako engagements.
Ndio nakwambia sasa like si hata maybe hata hajazika huyo Bazenga. But sasa vitu zenye wanaona online na vitu zenye ziko kwa ground.
Huyo Bazenga siku atamzika si tutamake hiyo news.
Ndio nasema like zile vitu ziko kwa ground na vitu sasa nasema mneti hazipelekani. So unapata wale wasee bado wanaendelea kuumia in a way.
In a way of course.
So una get? So like well, juu mimi nakwambia huyo Bazenga hata ako ndani. Naweza shtuka sana like okay, siwezi shtuka kumuona kwa gari.
Kwani saa hii sasa? Kwani si amekimbia hiyo Bazenga, si amehepa.
Ameingia.
Huyo driver, si driver, sikia story.
Basi usikiza mimi Kenya ilikasia na hiyo story, waliingiza driver kwa hiyo shughuli.
Sikiza kwanza before ukasirike. Bazenga fulani kazini ya Gilbert alinitextingi akaniambia ni aje mzee, nataka unimekie story fulani hapa hivi. So hiyo Bazenga after nimemekia story, hiyo gari silishikwa ikawekwa Kahawa West, Kahawa Sukari police station. Na driver akashikwa akawekwa ndani, conductor banga missing in action.
Mteja nambari.
Hao makuzosi wameacha gari na driver ndani.
Kahawa Sukari.
Wameenda home kesho.
Jesus. KDN
Kwani KDL, kwani saizi hiyo gari iko wapi?
nashuku sasa ndio imelala pale hivyo toll. Ingoje kuamka asubuhi.
Si ndio? Most likely hiyo gari iko Mboka. Si wataichangia two routes.
Iende Kitengela hizo pale.
Na kwani hujaona story nyingine?
Ama hata kwanza wamedimedi nayo kwanza like waifiche.
But alafu aitoe. Kwani hawata register number plate nyingine na Super Metro zote zinafanana?
Jesus.
Unacheki vile ni ngori. Kwani hujaona accident nyingine ya wase walikuwa wanaenda Kitengela? Nitakuonyesha story tukimaliza. Hata niliona kwa Edgar Obare. Hiyo gari ilikuwa inaenda pande za Kitengela. Kwani driver hayuko maji?
Jesus.
Hey, gari jarol.
Jesus.
Watu watatu hawajakufa.
Jesus.
Sasa mwenye alikuwa ametext Edgar Obare hii story, beshte yake kwani yako wapi? Anapigania maisha yake kwa zahanati, kwa zahanati.
Zahanati.
Ati mzee, achana Kiswahili ya Waluya.
Sawa, nimeacha ili mradi. Unajua wale ndio wanakuwa za ili mradi angalau. Like unacheki ni ngori. Bana Super Metro wakicheza mazee wataenda kukua kampuni nyingine bloody fucking kama wengine wanakuanga pale Kayole wanaitangwa for travelers.
Walikuwa genje.
Ah yeah. But unaona hizi makesi hizi zikianza.
Inakuwa ni noma.
Zinachomanga juu sasa utapata mtu anaona abacha tu nipande lofa.
Juu saa hawa mabazenga kidogo ishakuwa ni noma shughuli yao.
Juu sasa hawa mambo yao ishakuwa ni ngori. Uanga very bad. Mazana na Alinur. Okay, issue yangu ni msee akiona information mahali una confirm, unaisaka.
Kwanza ana confirm.
Kwani si watu wameamini hiyo story ya Alinur?
Nakupata.
Unajua siku hizi kila mtu akona narrative. Aya, toa huyo.
Asake nini imemhapenia?
Asake hiyo story si yuko rada kabisa, lakini Asake dem yake wa kitambo, nilisimama na yeye, nilikuwa namlisha. Nilikuwa namtumia pesa mpaka ananipigia kuniambia asanti.
Jesus.
Saizi simpati.
Kwani mimi si mimi nilikuwa napenda nywele za kushuka na za kunyoa? Okay, achana hiyo, but si important.
Manguo refu nani alikuwa nikuulize for example, dem akikuokolea kama umesota ama pia boy akiokolea dem kama amesota.
Ukiomoka anafaa kuwa entitled.
Like anafaa kuwa entitled na mliachana.
Sasa maybe hata alikutoka juu saa aliona we ni kama hakuna mahali unaenda.
Ndio nasema. So
If juu saa pia si alienda mashughuli zake, angeenda aomoke ange expect utakuwa entitled like na yeye kuomoka.
na kama Asake hangeomoka si dem hata angeleta historia ati alikuwa anamsaidia. Sio ni mchezo.
But sasa ni town mboka. Morara Kebaso.
Aya, Morara Kebaso hawa wase ni unemployed, si ndio? Kama sisi. Si ndio? Morara Kebaso next week on Monday ametuita pale Uhuru Park. Kufanya aje? Kwenda kuonyesha serikali ati hawa wote, kwani Morara hayuko mboka na sisi?
Hawana kazi. Jesus.
Acheki, like Morara bana anatusumbua.
Lakini ni PR huyu jamaa ako nayo.
Anataka kucheza politics za upuzi na sisi badala tuchezee politics za issues.
Na sasa na sisi ndio tuna complain tunasema tuache hizi politics za ufala hizi.
Juu sasa hizi
Sasa imagine sasa Morara kijana mdogo ameshaanza. Niambie nani sasa atakuja tena aanze zenye tunataka.
unajua nimekwambia Jeff, saa hizi ujue tuko na president wangapi? Watano. So tuseme kama time tunagenya, hizo ni kama decades zingine kama 5 6 hivi. Si ndio? Kumaanisha tutakuwa na president wengine wangapi? Wa sita.
Watatu.
Si wa sita. Si kila decade iko na president.
Oh. Pole pole pole, nimepata sasa.
Kwani Maseno Jeff wewe ulitafutiwa?
Wachana na hiyo, si important.
Aya, kwa hawa tu 10, wewe ukiangalia vizuri wale wabunge tuko nao saa hizi.
Si hiyo mahesabu tulishapiga juzi hapa, like tukakosa wasi wenye.
Wenye ati ni wazuri vile vile.
Wanaweza piga hiyo shughuli.
Juu saa Morara, juu saa kwani hiyo siku ameita, kwani mkutano ni ya nani?
Jesus.
I want to tell the government of Kenya that these youth are jobless.
By hiyo si ni mboka nataka kuorganize.
Nairobi County, unasikia mtoto anaitwa wapi?
Chachoka hata.
Nataka niambie watu ya Mlima na watu ya Kamba mshikane because anytime we've been united.
We've got this.
Kwani atasema ati wewe usicheze mambo za dishi na county hazitachomewa kwa hiyo mkutano.
Kwa mbaya.
Unacheki. So Morara ametumwa na mama Bazenga. Hiyo mkutano, unajua the moment tushaingia kwa party.
Wamekisha kufunga like wao ndio wanafanya hiyo
Saizi ukiona Kasmuel, sababu ile quote yako umenisaidia nayo when the dog.
When the dog barks, you know who sends it.
Yes. So Morara akikaa kubonga akina Eugene Wamalwa, kwani nadhani wanaweza kubali Morara organize event yake peke yake?
Na walisha pengine kwa opposition.
So hiyo meeting Morara aache kutupima. Hiyo ni meeting ya opposition, anataka kuita watu unemployed, si ndio?
Na sasa mimi nisha jump.
So acheki.
Na sasa kama nyinyi lakini watatokea tu, na nikiwaambia wasitokee bado wanatokea, waende tu.
Wewe huwezi sema watu wasitokee. Kuna watu watatokelezea.
Tumalize na huyu mwenzetu Apostle.
Tumerecord how long? Kama 1 hour 30 minutes iko sawa.
Tumalize na Apostle.
Apostle Ng'ang'a alikuwa anasema harusi ni upuzi. Ati mmekulana jana, mmekulana mpaka hii saa tu.
Tunataka kuja kufanya harusi.
Unataka kuja kufanya harusi.
Kubavu zenyu.
Wewe unaweza fanya harusi Jeff?
Si nikwambia mimi hata watoi kidogo ishakuwa ni ngori.
Wewe. Unataka kuwa tuma watoto wangu chumvi nikupate. Hebu pata watoto wako.
Ushiona ati mimi nikipata watoto mlikuwa mnasema mimi ni mdogo. Sasa wangu washakuwa wakubwa sana mnatumatuma.
We,
Sasa point ni sidhani mimi naweza fanya harusi. As in before nifanye harusi, nitakuwa nimepita safari mrefu sana.
We mzee, wewe unaweza fanya harusi? Okay.
Wewe unaweza fanya harusi?
Okay, sai siwezi. But hapo kitambo kidogo.
Tunaongelea saa hizi za future, achana kitambo.
Oh, okay, sai siwezi. Sai siwezi fanya harusi. Like harusi niko zile za.
As in yufala tu, si ni kuvaa tu manguo mtokee.
So unafanya kama stay.
Well, hata kama we stay.
Okay,
Kama ni possible,
Come, you don't stay.
Come and go.
Come and go.
Hiyo ndio better.
Come and come and go. Sawa. So hebu nikuulize na dem yako ya kitaka.
Jesus. Ndio sana kwambia from penye mimi nimekaa siwezi, but unajua saa ikishafika ni senye hufunga watu macho hivi. Ulikuwa umesema hivi ati mimi siwezi vaa kama Asake.
Ba unajipata ukifanya hivi. Kwani juzi si tuliongelea vile senye imefunika harusi z. Kwani juzi si tuliongelea vile senye imefunika Nicholas Kioko macho. Nicholas Kioko senye ya Wambo. Bro, mimi usikii. The only reason najitumanga ni juu ya masizo wangu. Sasa imagine senye umekuja kuoa dem.
Akakufunikia familia yako.
Man, hiyo si ni ujinga. Bana msee mmegrow na ameachana mia. Hata unajua heri wale ma siblings unasikianga wame fall out kama mmoja ako 30 mwingine ako 20. Like wako na age difference. Like mtu wa miaka 2 mwaka moja amelelewa na yeye, hata panti labda umevaa zake saa zingine kama yako haijakauka.
Kwani karai ya mjoga na moja.
Si ndio hiyo karai, kwani nyinyi tudogo kwani hamjaweka kwa karai moja?
Wanga mbaya.
Unacheki? So bana mambo ya senye
Ah, hiyo ndio hiyo usumbua wasee bana. Juu sasa usikii unafunikanga watu ni aje bana.
inaweza funga msee.
So hata hiyo part ya mimi kusema siwezi fanya harusi, unaweza pata hata maybe hata nitakuita wewe kama best man.
We nani?
Si wewe, si wewe unajua ni mnono, so ukivaa suti utakuwa na
Unanibadilishia unataka nikuwe nini? Unajua mademu anapenda watu wanono.
Jesus.
Watu wanono wanakuwa na majokes. Ushapata mtu mnono ameboeka.
Hey.
Lazima kwani Pretty Vishi.
Nikuite unitoke demu yangu.
Tuende
Ati wewe ndio best man, kumbe nyinyi mnaangaliana.
si nakwambia watu wanono wanabambanga, watu wanono wanakuanga.
Francis Gaigo.
Tunacheki. Unajua sasa lazima you make it up for something like ile Mike Makarena.
Plus Jesus.
Lazima utafutie watu kitu kingine ya kubonga.
Apart from Kenya unasema
Wewe kwani Pretty Vishi kana duingi?
PR.
Kakipiga picha watu watakwambia vile ni kanono, oh kichwa imeenda hivi like ni kanono, unacheki. So lazima katafute vitu za kufanya. Ndio hii unaona tusione tu focus na zile vitu za kwani Lydia Wanjiru.
Jesus.
Watu wanono tuko wengi.
Lakini nilikuwa nataka kusema ni Waithera lakini ni Wanjiru. Siku hiyo mbona kama amesimama like picha yake full ama unaona si like mgongo ndio tumbo like.
So Waithera inakujia wapi? Jeff. Jeff, Jeff, Jeff. Please.
Hata nimetoka kwa scene.
Don't go to that direction.
Nimeacha.
Usikii mimi naona tufunge hiyo show hapo, si ndio?
Simekuwa best.
Imekuwa best, tumeifunga vizuri. Pale tumerekodi 1 hour 30 minutes. Yo, wase ni tuifunge na 30. Tuifunge na 12:30.
Kuna 20.
But I think tuifunge. Yo, mtatuma masalamu ama tufunge tu live? Tufunge na 30. Acha nikaribia hapa hivi. Wazuri ni wengi. Lakini Githurai Star Search mzee sitakuwa ngori.
Na sasa hiyo tunaifanya. By the way, wasanii wenye wako hii mtaa Githurai, mwanze kuchangamka na kuandika hizo mangoma bana.
Bana mwanze kuandika ngoma, tunataka kufanya Githurai Star Search.
Unaona aje tutafanya hadi wase wa film ama ni ma artist tu? Ama bora uko kwa industry, like shughuli yako ni industry.
Si hiyo ni show ya usanii. Acha ni scroll scroll, kuna kitu watu wamekuwa wanasema, but tunafunga na 0030. So chiki vile tunazipiga na power.
Hebu nione hiyo iko chini hiyo.
Huyu ameandika kwa capital letters.
Kuna pia na capital letters na ulikata hiyo story.
You can be a good journalist or a TV presenter.
Wako like
Thank you bro. Already niko kwa TV hapa hivi mazee. Thank you, thank you, thank you.
wanga mbaya.
We yo wazee please unacheki kama mimi vile wasee kadhaa mnanipenda. Mkiipata mtu akinipiga na issues zina make sense. Una get?
Mnamchangamkia.
Mnanipiga pia, msikuje kusema ati I was your fan until ukaanza kuguza Mtaani TV.
Yeah, like kama yeye pia kuna place itafika kwa bloody fucking huko nje.
Wase wakiniambia mseme ati ni emotions ama ni aje.
Zibora ni issues.
Issues, tuangalie issues, tusikue watu emotions bana. Emotions ni vitu zingine zenye sijui ziko aje. Chorea bro, una shout. Mi hata si shout guy. Jeff, mi na shout.
Mimi hata nimejaribu kumwambia aongeze volume juu sasa mkakuwa na yeye hapa.
Bro, mi naongeanga hivi.
Yeye uko hivyo bana.
Hey, hey. Mi sija shout.
Plus wewe mnafahamu elewa, unajua saa like ni mnono saa ako na nini kubwa sana, like sasa sauti lazima itoke.
Nakwambia Mario guy, yani Mario mi hata si lazima nikuwe kwa show. Si ndio maana wanarekodi tu wenye hatukuwa kwa show tuone. Na kitu yenye tumeona kwa show ndio ile the best na wanaweza deliver. We Mario bro, usikuwe mtu wa emotions wewe bana, utakuwa mtu bloody fucking. Wakati hawakuwa na views hii tulikuwa tushaona. I think tufunge tu, si ndio?
Hebu malizie huko chini kama ameongeza zingine.
Tufunge tu, walikuwa sawa ni venye Wakuwa walikuwa poa. So mimi nasema wajipange hiyo sasa, wajipange kufanya show. Na wakuwe ma conversationalists.
Achana nayo, si important.
Jesse, we matako. Wacha stories za Jaba, uni El Hakim. Do not forget about you jamaa wa Kishash. Huyu jamaa wa Kishash ni nani? Wajackoyah kwani amekuja ama jamaa wa Kishash ni mgani mwingine?
Mimi sasa unless atu explain atuandikie chini.
Hiyo story sijaiona. Ndaitafuta nifanye kesho asubuhi. Tukuje kwa I think wameisha. Genyesha Jeff. Wambua huyu si amecheka yake yote. Banga. Banga. I'm the guy who was trending operating a chapati. Ulikuwa trend wapi bro? Sijaona hiyo story. Sawa sawa, umeni inbox. Sawa, acha niangalie, nitaangalia inbox after tumemaliza. Karen Nyamu, Eddie Kim anaweza tena Karen Nyamu. Mimi Jane Jerry. But hiyo siku kasikuja na lipstick.
Oh, she's going on kana kwa kamenyoa like.
Oh, huyu anasema Leisula, ule mwenye tulikuwa tunasema ule wa kuzoza. Jamaa Mboshorisi ni wewe ama nani?
Ndio le suda kitu kaa hiyo.
Leisula Leisuda.
Ndio jamaa Bushiri amefanya nini? Oh, jamaa Bushiri amekuja.
Ati mbona hatuwashi kitu? We mzee.
We.
Hii ni mainstream bana.
Sisi hata hatutumiangi by the way.
Ati basa haina meaning, ati acha kutusoma.
Si mimi nilikuwa nashangaa unaniambia nini wewe?
Mbas.
Mimi najua ni basi juu hata logo yao ni basi, as in ni basi.
Jeff ana channel ndio tunaanza mazee. Big up Ricky. So Jeff mtamuonaona sana. Hii show ni show ya daily. Si ndio? Si tukafunge.
Na ndio za kabla nitafute kofia zingine.
Aya, Mtaani Show Live.
Ni kama zinaisha.
Wewe wacha kurana. Mtaani Show Live ukiwa na Jemo na nani?
Na Jeff hapa hivi.